Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana. Na kama tunavyojua, leo ni Ijumaa yetu ya usiku wa kubadilisha matokeo, na tunakuaga na session hapa online, na kipindi chetu kinakuaga ni kipindi kizuri sana. Na sitaki kuwa na maneno mengi leo kwa sababu nina shauku kubwa ya kutaka kujua ni vitu gani Mungu amekusudia kusema na sisi usiku wa leo. Na nina uhakika ya kwamba maisha yetu, maisha yangu na maisha yako yataenda kubadilika sawa sawa na somo ambalo waga tunatembea nalo. Lakini naomba nikukumbushe, tuko kwenye mwaka wa kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa. Kwa hiyo yale mambo yetu makubwa yote ambayo tunataka kuyafanya, yale mambo yote makubwa ambayo mtu umeyapanga kuyafanya mwaka 2023, nataka nikuhakikishie huo upako kwenye madhabahu yetu upo kabisa, upo. Na pia nikukumbushe tarehe 19, kama unatufuatilia kwenye social media zetu ambapo ni WhatsApp, Instagram, YouTube na Facebook na TikTok, unajua utakuwa umeona matangazo na utakuwa unafahamu sana tarehe 19 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023 tutakuwa na ibada mbili kwenye hii madhabahu yetu ya Heart of Worship. Ibada ya kwanza itakuwa ibada ya wasichana, msichana. Nasema na wewe msichana popote unaponisikiliza, au ni single mothers, au uko kwenye ndoa ina changamoto ambayo wengine unajua uko kwenye ndoa lakini hamko sehemu moja, unaweza ukaja pia kwenye hiyo ibada. Mama ana kichwa cha somo kizuri sana na ana vitu vizuri sana ambavyo Roho Mtakatifu amesema naye aseme na sisi. Na kama unavyojua title inasema hautabadilishiwa wala hutabadilishwa kilicho cha kwako. Kwa hiyo tujiandae. Kama unahisi kwamba ulikuwa na mahusiano, ulikuwa na nyumba, ulikuwa na vitu vyako, kama vimebadilishwa hivi, mara unaona mahusiano yako yalikuwa mazuri, ghafla hayapo. Mara unamwona kabisa mimi na mpenzi wangu tulikuwa tunapendana, ghafla unasikia anampenda mtu mwingine. Kesi zimekuwa nyingi, mwanaume anasema anakuja nyumbani, ghafla unasikia ameenda kwa mtu mwingine, wewe mwenyewe hauelewi. Hiyo yote ni kubadilishiwa au kubadilika wewe, au kubadilishiwa vitu ambavyo havikutakiwa kubadilishwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ibada yetu ya wasichana itaanza saa 3 sawa sawa na matangazo yanavyosema mpaka saa 7. Na nikuhakikishie mama amesema saa 3 kamili anapanda kweli kweli. Kwa hiyo kama unatufuatilia kwenye matangazo yetu umeona, na wewe unataka kuja kwenye session ya watu wani umeona matangazo mama anasema, wewe unataka kuja kwenye session ya watu wani hata fanya session ya watu wani, lakini kwenye ibada ya wasichana kila msichana atamwekea mkono. Kwa hiyo msichana yeyote wewe unataka mama kuwekee mkono na kuomba uwahi kuanzia saa 3 kamili. Lakini sio tu hiyo, siku hiyo tarehe 19 tutakuwa na ibada kubwa ya mahusiano na uchumi. Na unaona kichwa cha habari kinasema simama, jitwike godoro lako uende. Kwa hiyo tutakutana tena saa 7, wanawake wote, wasichana wote, watu wote, wote, wanaume, watoto, kwa sababu hiyo siku kutakuwa na kupita kwenye madhabahu. Naona kama unatufuatilia kwenye Instagram unaona shuhuda nyingi. Mama, nilipita madhabahu tumepata kazi. Kazi zimekuwa nyingi. Watu 4 5 wanapata kazi sehemu moja. Mwingine anasema alikuwa na uvimbe, uvimbe umeondoka. Mwingine alikuwepo na HIV, umeona walipopita kwenye madhabahu HIV zimeondoka. Wengine unaona wanaume walikuwepo nguvu zao za kiume zimekufa. Wanasema walipopita kwenye madhabahu zile nguvu za kiume zilirudi. Mungu amefanya vitu vingi. Wengine walikuwa na mapepo, wengine ndugu zao walikuwa vichaa, wamekuwa sawa kwa ajili ya kupita madhabahuni, wameacha nguo zao na picha zao. Sasa ndugu yangu, sitaki kusema mengi, nikukumbushe huu usiku wa kubadilisha matokeo. Hii ni madhabahu kamili ambayo imefika nyumbani kwako na mkono wa Bwana uko tayari kukubadilisha na kukuhudumia. Na mama yetu kipenzi Minister Mocky amekwisha kufika tayari hapa kwenye studio zetu. Bila kupoteza muda, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha. Mimi niko tayari kumsikia, natumai na wewe uko tayari kumsikia. Kaa na sisi uweze kubadilikiwa. Mama, karibu sana.
Asante, naomba tuombe alafu tutaingia kwenye kipindi cha somo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao umetupa. Nasi tuko tayari kujifunza kutoka kwako, nasi tuko tayari kusikia kutoka barazani pako, nasi tuko tayari kufanya kile ambacho umekusudia tukifanye. Tunaweka wakfu vinywa vyetu, tunaweka wakfu kila anayesikia, tunaweka wakfu kila nyumba ambayo sauti hii itaingia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na tuombe radhi kwa sababu wiki iliyopita hatukuweza kuwa na hii session, na it was not by choice, lakini kuna kitu kingine Roho Mtakatifu alidemand tufanye.
Yes, kabisa. Kabisa.
Kwa Kwa hiyo ikabidi tufanye hivyo, na usijisikie vibaya unapoona tunakuwa tupo hewani, endelea kuomba.
Mm. Amen.
Maisha ya utumishi sio mepesi, ni kitu ambacho tumekuwa tunawaambia mara nyingi, na napenda pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao they check on us.
Mm. Amen. Amen.
Yani you guys are great. Yani mnatutafuta, mnaulizia, are you guys okay?
Amen. Mm.
Is everything okay?
Mm. Mm.
Ya saa nyingine hatujibu, lakini kwa sababu message nyingine zinakuwa nyingi, lakini kuona ile kwamba watoto wanauliza, wanajali, inatia sana moyo kuendelea mbele.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Na pia nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya semina yetu ya kwanza siku tatu.
Amen.
It was amazing. Mkono wa Bwana ulikuwa mkubwa sana, na Mungu alisema na sisi vitu vizito tulikuwa tunamaliza ule mwezi wa pili.
Sana sana. Mm. Mm. Sana mno.
Kwa hiyo kama mtu akusikiliza ile semina ya mimi nitastawi, hakikisha unarudi kwenye zile siku tatu, sikiliza.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kuna madini makubwa sana Mungu alitoa pale. Hatuwezi tukakata kila neno, saa nyingine ni vizuri tuende tukasikilize wenyewe.
Mm. Mm.
Lakini ule ulikuwa ni mwisho wa mwezi wa pili, na tulipokuwa kwenye ile semina nilitoa tangazo.
Mm. Mm.
Nikasema kwamba kwenye huu mwezi wa tatu, hatuanzii mwezi wa tatu.
Mm. Mm.
Kinachotokea mwezi wa tatu kilikuwa kimeanza kwenye ile semina mwishoni, ya kwamba kila mtu ana neno ambalo Mungu alimpa.
Amen. Mm. Mm.
Kila mtu ana asili ya kitu ambacho Mungu alimpa.
Mm.
Na kwa sababu ya hicho kitu, nikamwambia mwezi wa tatu Roho Mtakatifu alisema ni mwezi ambao kila kilichosimama kwenye njia yako kitaanguka mbele yako.
Mm. Mm. Amen.
Yaani chochote kilichojichanganya, yani kimejichanganya tu, yani kimejichanganya paki kiko mbele yako pale.
Mm. Mm. Mm.
Kimewekwa kwa ajili ya kuanguka.
Amen.
Nothing will stand in front of you and nobody will stand in front of you.
Amen. Amen. Amen.
Kuna vitu na kuna watu. Ndio maana tumesema kila kitakachosimama, kila kilichosimama, yani chochote ambacho kimesimama kikuzuie lazima kidondoke.
Mm. Mm. Amen. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Roho Mtakatifu akasema na sisi Isaya 41 mstari wa 11 na wa 12.
Mm. 12. Mm.
Na hii ni Ijumaa yetu ya kwanza tangu mwezi umeanza.
Amen.
Tarehe 10 leo ni Ijumaa yetu ya kwanza.
Amen. Amen, mama.
Kwa hiyo manake kama siku za nyuma ulikuwa bado hujaelewa au haukusikia, manake kuanzia leo that is what will be happening.
Mm. Amen.
Chochote ambacho kimesimama mbele ya kazi yako kinazuia kazi yako kitaanguka.
Amen.
Mtu yoyote aliyesimama mbele ya uchumi wako ataanguka.
Amen.
Yoyote ambaye anataka kukuonesha yeye ni mwamba atajua yeye sio mwamba.
Amen.
Anayetaka kukubabaisha au kukushughulisha atajua kuna vitu yeye hawezi kufanya.
Amen.
Sasa kabla hatujaingia kwenye kitu ambacho Roho Mtakatifu amesema na mimi leo, it's one of the amazing things.
Mm.
Yaani atatufikisha mahali pazuri sana. Nataka tusome huu mstari wa mwezi wa tatu, halafu tuuangalie vizuri kidogo.
Eh. Mm. Amen.
Halafu tutaunganisha na kitu ambacho Mungu amesema leo.
Amen.
Isaya 41 mstari wa 11 hadi wa 12.
Mm. Amen. Neno la Bwana linasema, tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale wasiofanya vita juu yako, wale waliofanya vita juu yako.
Wale walio. Anasema tazama wote walioona hasira juu yako.
Mm.
Manake watu wana tabia ya kuwachukia wenzao.
Mm.
Watu wana tabia ya kuwawekea hasira wenzao.
Amen. Mm, mm.
Sasa Mungu anakuja kukwambia hili neno mwezi huu wa tatu, ya kwamba yoyote aliona hasira juu yako atatahayarika.
Mm. Mm.
Kutahayarika ni kuwa na sintofahamu. Yaani kutokuelewa nini kimetokea, mbona kama huyu mtu anafanikiwa sehemu ambayo mimi nilikuwa sitaki afanikiwe.
Mm. Mm. Mm.
Halafu anasema sio tu watatahayarika, lakini watafanya nini?
Mm.
Watafadhaika.
Watafadhaika. Mm.
Unajua, kwa mfano mimi nilitegemea mtu anipe shilingi 2000 asubuhi au shilingi 5000.
Mm. Mm.
Asiponipa ananifadhaisha, ananifanya napata huzuni moyoni.
Mm.
Sasa wale watu walioona hasira juu yako, hamna mtu ambaye ameona hasira juu ya mtu na hajampangia mipango mibaya.
Mm. Mm. Mm.
Manake mtu yoyote kwenye huu mwezi atakayepanga mipango vibaya, atakayepanga mipango mibaya, atakayepanga kukudondosha, kukuangusha, kufanya chochote, fadhaiko linamuhusu.
Mm. Amen.
Kwa sababu hicho alichofikiria kwamba atakiona kikitokea kwako hakitatokea.
Hakitatokea. Amen. Amen.
Lakini anasema watu washindanao nawe watakuwa si kitu.
Mm.
Unajua wewe unaweza kuwa ushindani na mtu.
Kabisa. Kabisa.
Wewe you live your life, eh? You go to Dubai, you live your life.
Mm.
You go to America, you live your life.
Mm. Mm.
Lakini kumbe kuna watu ambao unawaumiza. Kuna watu wanaoshindana nani na wewe.
Mm. Na wewe.
Yaani wao wamejiapiza. Wewe kumbe hujui you are in a ring.
Mm.
Yaani wewe unaishi maisha yako, unakunywa labda juisi zako au unakunywa kasoda chako, kumbe hujui uko kwenye uwanja wa mapambano. Kuna mtu anasema nitamkomesha. Yes, anajitia kunywa soda ndogo, mimi naenda kunywa anjari. Kumbe anjari matokeo yake ni shuga. Unanielewa? Sasa anasema hivi, watu washindanao nayo watakuwa si kitu. Manake mtu yoyote atakayetokea mbele yako akashindana na wewe atakuwa like hajawahi kuexist. Halafu anasema na kuangamia.
Amen.
Manake kuna watu wengine wanakuja kushindana na wewe, kuangamia manake huyu mtu amepigwa. Hamna mtu anayeangamia ambaye hajafanya nini, hajapigwa. Huyu mtu manake ameshughulikiwa.
Hajapigwa.
Kwa mwezi wa tatu kutakuwa kuna watu wanaoshindana na wewe watapata majibu ya aina hii. Kuna wale ambao watajiona wenyewe sio kitu,
Mawili. Amen. Kabisa.
na kuna wale ambao wataangamia.
Kabisa.
Hizo ni formula mbili za kuwajibu watu wanaoshindana na wewe.
Amen.
Kuna mtu ambaye atadharaulika mpaka hata amini hii dharau ninaibebaje mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine wataangamia, manake huyo anayeangamia kile alichopanga kukuangamiza nacho wewe kitamwangamiza mwenyewe.
Amen. Amen.
Lakini neno la Mungu linasema utawatafuta. Nilielezea huu mstari sana kwenye semina iliyopita. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Nikasema ukiwa unapigana na mtu au mtu anakupiga wewe, kuna kawaida ya kwamba ukiona amenyamaza unamtafuta, unahisi labda akapata kocha mpya, unahisi labda ndo ameniendea kwa mganga Sumbawanga, maana mwanzo sasa kwa Chalinze, kwa labda kanyosha na basi kaenda. Utawatafuta kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanakuja kama Goliath alivyokuwa anatokea every morning. Siku Goliath atokezee, si unajiuliza mbona leo hatumuoni?
Kabisa. Maji imekuwaje?
Imekuwaje? Au ndo anamalizia kunywa chai, au labda ndo yuko na mke wake wanampeleka mtoto shule, akitoka pale ndo aje anipe mitusi, kwa sababu umeshaizoea mitusi yake. Lakini anasema utawatafuta wala hautafanya nini, hautawaona.
Hautawaona.
Watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. It's like they've never existed.
Amen.
Utaangaa utasema, he, hivi unajua kuna kipindi fulani kuna mdada alinifanyiaga hivi na hivi, yuko wapi siku hizi? He, ina maana na yale maneno yote aliishiwa. Watakuwa wadogo. They will be so low, wale waliofanya vita na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huo ni mwezi wa tatu, lakini leo tuko kwenye usiku wa kubadilisha matokeo.
Amen.
Chochote kinachobadilishwa manake kiko ndivyo sivyo.
Amen.
Eh?
Amen.
Hii kama itakiwa kuwa njano manake imefanywa kuwa blue. Kwa lazima tuirudishe kwenye unjano wake.
Amen.
Huyu anayelala kwenye kocha alitakiwa awe kazini. Kwa lazima turudishe kwenye kazi aliyokuwa nayo.
Amen.
Chochote kinachosema kimebadilishwa manake hakiko kwenye its original state. Badala ya taji ya majivu uwape furaha. Badala ya huzuni, mioyo, roho nzito uwape nini? Uwape roho iliyochangamka. Badala ya umaskini uwape nini? Utajiri.
Tajiri.
Unapoona neno badala, unapoona kubadilishwa, manake kuna vitu haviko sawa. Sasa ninataka wasichana wote wanisikilize usiku wa leo, kwa sababu ni usiku wa kubadilisha matokeo.
Amen.
Wakati tunajiandaa na ibada ya wasichana, na hichi kitu tutaenda nacho kwenye series kama miezi miwili au miezi mitatu, kwa sababu hiyo fumua fumua haitakuwa ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakwambia kwa sababu ninajua Mungu ameniita kufanya nini. Watu wengi sana wananiuliza, oh, mbona watilii mkazo wa mama? No, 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 no. Mimi sitilii mkazo kwa emotions. Mimi siendi na emotions au na matukio unayonitumia. Ungeniuliza mimi ninachotaka, hamna ambaye angeamini. Mimi ningetaka tuimbe ibada nzima. Bwana Yesu asifiwe. That is my joy.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu amenisemesha kwa habari ya wasichana, na wewe unajua. Ametupa agizo na wewe unajua.
Amen. Amen.
Huu mwaka hakuna msichana atakayebakia alipokuwa.
Amen. Amen, mama.
Nakwambia tutakapofika mwezi wa 6, nilisema tutakuwa na mkesha mkubwa sana.
Amen.
Unakumbuka? Na kati ya watu watakaohusika sana kwenye huu mkesha na watakaokuwa na testimonies ni single mothers na wasichana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba mnisikize kwa makini sana.
Amen.
Na mtu yoyote unayesikia hili neno, neno la Mungu linasema mbegu ikija ikadondoka, hiyo mbegu ikishadondoka hairudiji kwa Mungu. Kwa hiyo wasichana wakikataa kupokea hili neno, Mungu ataweka wamama.
Amen. Amen.
Ambao ndani yao wana nini? Wana wasichana. Kwa hiyo mama mwenye mtoto wa mwaka mmoja ambaye ni msichana ataona uwezo wa Mungu kuliko msichana aliyekataa kupokea hili neno.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nitasema sana kwenye ibada yao.
Amen.
Na ninasema kwenye ibada ndio maana nimevunja one to one, kwa sababu ni head to head.
Amen.
Kuna vitu shetani amevifanya muda mrefu na tulikuwa tumevinyamazia tukisubiri neno la Bwana.
La Bwana.
Watu wote waliomsikiliza Baba Mwakasege wanaelewa ninachokisema. Kwamba Mungu ameita.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi nikaongea zaidi kwa sababu sisi kabla baba hajaja Mungu alishafanyaje?
Amen.
Alishatuita.
Alituita. Alishatuita.
Tukakaa naye kwenye kikao, akatueleza anachokitaka, na ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni nini?
Mm. Kabisa.
Wasichana.
Wasichana. Mm. Mm.
Sasa kama Mungu amekuingiza kwenye ajenda, siwezi nikasema vitu vyote hapa, lakini baba alichokuja amekuja kucement, amekuja kuconfirm, ameongea miaka hii.
Mm. Mm. Yes, amekuja kuconfirm. Yes.
Sisi Mungu alituambia the exact same thing,
4. Mm, mm, mm. Amen.
na alitupa ajenda za kila mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaelewa baba kuja kutoa lile tangazo huku sisi tunachanganyikiwa kiasi gani.
Mm. Mm, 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 mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana aina ya wasichana anaowataka, ana aina ya ndoa anazozitaka, ana aina ya mashetani yanayojiita wanaume.
Mm. Mm. Mm.
Sijasema wanaume, nimesema nini?
Mashetani wanaume.
Yanayojiita mashetani yanayojiita nini?
Wanaume.
Wanaume.
Mm.
Sasa fikiria, Mungu anatoa agizo, baba anakuja mjini anatoa agizo, halafu tumeitwa serikalini, tumepewa agizo.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Wewe unaelewa, tumekuwa tunaenda kwenye kikao hichi na kile, na mkuu wa mkoa anatoa agizo, wakuu wa wilaya anatoa agizo, serikali za mitaa wanatoa agizo, yote linamlenga nani?
Tuna kikao hichi. Mm, mm. Mm. Wanatoa maagizo. Zinatoa agizo. Mm.
Msichana.
Msichana kabisa. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe utakayekosa kwenye hii ibada ya wasichana, halafu ukakosa kupita kwenye madhabahu jioni, you must be kidding with your life.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona wenzako akiendelea mbele, wewe utabaki pale pale.
Mm. Kwa kweli.
Utaona vitu vikienda mbele, wewe utabaki pale.
Mm.
Asiwepo akulaumiwa.
Mm.
Unajua mpaka mimi mama yako nitanawa nini mikono, kwa sababu nitasimamia nafasi yangu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Nitafanya sawa na nilivyoelekezwa.
Amen.
Wasichana wote ndani ya Dar es Salaam, wasichana wote nje ya Dar es Salaam, wasichana wote walioko nje ya nchi.
Mm. Mm. Mm.
Ninajua ninachokueleza, tunajua maagizo Mungu aliyotupa. Siwezi kusema hapa sasa hivi, nitaongea sana siku ya Jumapili.
Mm.
Na utaona ambavyo mashetani ambayo yalifikiri hayatawahi kuguswa yatakavyoguswa.
Amen. Mm.
Wale wasichana wakubwa ambao wanafikiri ilikuwa ni sawa kufika mpaka miaka 39 hujaolewa, mpaka miaka 35 hujaolewa, ndio watanielewa.
Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini huu ni usiku wa kubadilisha matokeo?
Amen. Mm.
Na title ya wasichana inaongelea kwa habari ya nini?
Mm.
Ya sitabadilishwa na sitabadilika.
Mm. Badilish. Mm.
Na sitabadilishwa na sitabadilishiwa.
Mm.
Sorry. Manake kuna wewe mwenyewe kubadilishwa, halafu kuna kufanyaje?
Mm. Mm.
Kubadilishiwa.
Kubadilishiwa. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasichana wa sasa hivi ndio wamama miaka miwili ijayo, na kuna wengine wameshakuwa nini?
Amen.
Wamama, kwa sababu ni single mothers.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa hapa kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alinisemesha.
Mm. Mm. Amen.
Kati ya watu ambao maisha yao yalibadilika overnight, au tuseme sio overnight tu, yalibadilika na yakawa mabaya, alikuwa ni Yakobo.
Mm. Mm. Mm.
Nataka niwapitishe leo kwenye mistari watu wanaonisikiliza, kwa sababu unapomwambia mtu usiku wa kubadilisha matokeo, manake yupo mwingine ambaye anabadilishaga matokeo ya watu.
Amen.
Na kati ya vitu vinavyoongoza kwa kubadilisha maisha ya watu ni uchawi.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Yakobo anatoka huko alikotoka. Nataka watu wanisikize vizuri sana leo, kwa sababu usiku wa leo utaanza kujiona ambapo hata rangi yako sio rangi yako, ngozi yako sio ngozi yako, mwili wako sio mwili wako.
Mm. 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 Mm.
Natamani ningesema sana kuhusu maisha yangu binafsi kwenye hilo eneo, lakini bado Mungu hajatupa kibali.
Mm.
Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tulifikia mahali, unakumbuka, tukagundua sio nini vya kwetu.
Nakumbuka. Sio vya kwetu, tukagundua hiki
Hadi hii ngozi sio yangu, hadi hii nywele sio yangu, vitu vingi mno ambavyo hatuwezi tukasema kimoja kimoja.
kabisa, vitu vingi sana. Mm.
Sasa shetani anaanza kuvibadilisha kwa wasichana, kwa wasichana wadogo, visichana vile vidogo vya miezi, ili anapozidi kukua aende na ile formation anayoitaka yeye.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana msichana anajikuta ni msichana, lakini akikaa na personality la kiume, sio lesbian, anatembea kama dume, anatembea kama giant.
Mm. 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 Mm.
I wish people could see me, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Anaongea, anakuambia wewe wewe wewe, lakini sio mwanaume.
Mm.
Sasa nini kilitokea?
Mm.
Kwa sababu personality ya kike ni softness.
Mm.
Personality ya kike ni softness.
Amen.
Personality ya mwanamke ambaye ameshakuwa mama, ukiacha kwamba ni msichana, ni softness.
Mm. Amen.
Ndio maana hata kama we ni mama, umesema vizuri Melebi, lakini unajijua kuna vitu unaviona haviko sawa.
Mm. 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 Mm.
Unajua Mele, ngoja niseme kitu kimoja.
Mm. Mm.
Wakati mimi niko form 4 Zanaki, nilipokuwa nalala, sijui hata kama nimewahi kusimulia, Roho Mtakatifu nafikiri amenikumbusha hichi kitu.
Mm. Mm. Mm.
Nika notice nikiwa nimekaa kitandani na nakaa kama dume.
Mm.
Yaani nakunja nne ya kiume. Unajua nne ya kiume, sasa wewe hujaolewa huwezi kunielewa.
Mm.
Yaani kuna ile mwanaume anakaa anajaa kwenye kitanda kama mwanaume yani.
Mm. Anajiona yeye ni mwanaume, anamiliki yani, yes.
Sasa mimi nilikuwa hivyo form 4.
Mm.
Halafu nikawa najiangalia, nikasema jamani, mbona mimi nakunja Hivi kama mwanaume narudi kawaida, ile personality inafanya nini?
Mm. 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 Inakuta.
Inapotea.
Mm.
Nakaa siku nyingine tena nakuta nimeweka mkono hivi, yani kama nimeweka mkono kwenye kidevu, yani kama nataka sijui kujikuna ndevu, nashtuka tena, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa unakuja kugundua kile kitu hakiishii pale, kinaanza kwenda na wewe kwenye character, kinaanza kwenda na wewe kwenye character, kinakuwa kinakuwa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikaja nikaponea kwenye semina kipindi kile Baba Mwakasege anafanya Diamond Jubilee.
Mm. Mm.
Nilienda sikio, nakumbuka nikusimulia, I had an encounter.
Yes.
Yesu alikuja akanitokea nyumbani.
Nakumbuka. Nakumbuka mama kabisa.
Ile siku ndo siku ambayo ile tabia ilifanyeje, iliondoka.
Mm. Iliondoka. Amen.
Lakini shetani alikuwa anataka aende na mimi wapi?
Mm.
Mimi naye kukunja nne kule vipi jamani?
Mm. Mm. Mm.
Alafu unakunja mpaka unahisi kama una sehemu za siri za kiume.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi ni mtoto wa kike.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni karakta ambayo wengi wanasumbuka nazo.
Amen. Mm. Mm.
Mwingine ana ubabe ambao sio wa kawaida, halafu umesha fight nao, ule ubabe umeshindwa kufanya nini?
Mm. Kutoka.
Kuondoka.
Mm.
Kuna mahali vile vitu huwa vinachimbwa na vinaletwa kutoka kwenye ulimwengu wa nini?
Mm.
Wa roho, vinakuja kwenye ulimwengu wa nini?
Mm.
Wa mwili, vinaingizwa ndani ya mtu.
Wa mwili. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama we ni single mother, beba katoto chako, kapikie uji, tia uji kwenye chupa, na kama ni kakike njoo nako.
Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mama, ibada yako ni mchana, una katoto kako kakike, njoo nacho asubuhi.
Amen. Mm. Ili aikiwe mkono.
Nasema nitaka kitu nitafanya. Melebi nakwambia siku ya ngapi?
Mm. Unaniambia kila siku mama, ukiamka unasema wasichana.
Hey, unaona ninavyorukaga rukaga?
Yes, nakuona kabisa mama.
Unaona vile ambavyo nimekuwa kama kichaa, najiambia mwenyewe aliyewekwa kwenye hichi, kwa sababu kuna wasichana hawapo.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Amen.
Wewe unaweza ukafikiri upo, lakini kumbe unaishi chini ya maji.
Mm.
Unaishi kumbe wapi? Unaishi kumbe wapi?
Mm.
Kuna maeneo wasichana wapo, alafu sio wanaume wanaowadate, mashetani.
Mm. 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 Mm.
Kuna tofauti ya kudate mwanaume mwenye udhaifu na kudate shetani.
Mm. Amen.
Ni stori mbili nini tofauti.
Tofauti. Mm.
Sasa nikianza kuelezea hapa muda unazidi kufanya nini kwenda, lakini nataka tuangalie mmoja kati ya watu ambao walichezewa mchezo mchafu.
Kwenda. Mm. Mm.
Hata kama hii story unaijua leo, nataka unisikilize.
Amen.
Anaitwa Yakobo.
Mm.
Tutasoma kwa vipande vipande. Tutasoma Mwanzo 29 mstari wa 9 kwanza mpaka wa 12.
Mm. Mm. Amen.
Ehe, tusome.
Neno la Mungu linasema hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani, ndugu wa mamaye, na kondoo za Labani, ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kuliviringisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo za Labani, ndugu wa mamaye. Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari.
Akaenda kumpasha habari baba yake.
Mm, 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 mm.
Yakobo anaingia kwenye mji, anakaa kwenye kisima. Kisima pia ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka yule mwanamke mwenyewe Msamaria alikaa kwenye nini?
Amen. Kwenye kisima.
Kwenye kisima. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Raheli anakuja pale, anagundua kwamba yule ni ndugu yake.
Mm. Yake.
Kwa hiyo anamhudumia. Baada ya kumhudumia anamwambia basi rudi nyumbani ukamwambie baba.
Mm.
Unaona? Kwa neno la Mungu linasema basi akapiga mbio akampasha babake nini habari.
Mm.
Sasa nataka tusome Mwanzo hiyo hiyo, soma kuanzia mstari wa 15.
Mm. Okay. Neno la Mungu linasema Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Akamwambia Yakobo. Manake walimpokea, wakamkaribisha.
Mm.
Sasa wamekaa siku chache, Labani ambaye ni babake na nani?
Mm.
Na Raheli.
Mm.
Anamwambia nani? Yakobo.
Yakobo.
Yeye ndo anaanza hiyo konvo. Naomba unayenisikiza usisahau.
Mm.
Yeye baba mkwe ndo anaanza hiyo nini?
Mm.
Konvo.
Kombo.
Anamwambiaje?
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure?
Ehe.
Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli.
Kuna kitu cha kwanza ambacho nataka watu wakione.
Mm.
Hawa ni ndugu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labani anamuona ndugu yake Yakobo.
Mm.
Anamwambia kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure?
Mm. Mm.
Unaona kwamba nimeona undugu tulionao, lakini sitamani kwa sababu tu wewe ni ndugu nitumikie nini bure.
Mm.
I want to pay you something.
Bure. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Haya maneno yanakuja kama maneno mazuri sana. Haya maneno yanakuja maneno yenye nia nini njema.
Mm. Njema. Mm.
Neno la Mungu linasema mti ulioumbwa ulikuwa ni wa mema na mabaya.
Na mabaya. Mm.
Mema huwa yanaanza, mabaya yanafuata.
Mm.
Ndio maana kabla hajakupa mimba alikuwa anakupenda.
Mm. Mm.
Anakuletea sweets, anakuletea eat some more, anakuletea maji, anakupenda mema.
Mm. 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 Mm.
Ulipointroduce mimba, mabaya yakafuata. Sasa unamuona ya Labani anaanza na nini?
Mm.
Na mema.
Mm.
Chochote kinachobadilishwa, kinapoanza kubadilishwa huwezi kukigundua kwa sababu kinakuja kama chema. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na spirit of discernment, uwezo wa kuchambua mambo.
Mm. Amen. Mm, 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 mm.
Kwenye hii season tunayoingia, kwenye huu mwanzo ambao Mungu anaanza, kama huna roho ya kuchambua mambo utapigwa ufe.
Mm, mm, mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuumiza watu. Kwa sababu gani?
Mm,
Kwa sababu watu wanajificha kwenye maneno yao. Huu sio msimu wa kurely kwenye maneno ya mtu.
mm,
Huu ni msimu wa kurely kwenye spirit iliyoko kwenye yale maneno.
mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni msimu wa kujua hili neno alilolisema nyuma yake lina kitu gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikurupukie vitu.
Mm,
Usikurupukie maneno. Bosi amekuahidi atakupa increment, amekuahidi atakupa promotion, nyuma yake ana nini?
mm,
Kama anataka rushwa ya ngono.
mm,
Kwa sababu wewe una njaa, unakubaliana na hilo jambo.
mm,
Sasa Labani anamwambia Yakobo, niambie mshahara wako utakuwa nini?
mm, mm,
Wewe ndio uliyeniita. Mimi nimefanya kazi na wewe, sikukwambia nataka hela.
mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unaniita, unanielewa?
Amen. Mm.
Unaniambia nikwambie mshahara wangu utakuwa ni nini?
Nini?
Kwa nini wewe ambaye umeona nastahili mshahara usiniambie unataka kunilipa nini?
Usiniambie. Mm, mm. Kwamba nakupa kazi basi nikupe kiasi fulani.
Wewe umekuja umenitaka, mimi nikakujibu sawa, nikatulia kwenye matakano yetu.
Mm, mm, mm.
Sikuwahi kukwambia nataka unioe. Wewe unakuja kuniambia nikuoe lini?
Sasa si ndio uniambie?
Wewe si ndio uliyenitaka, kwani usiniambie unanioa lini?
Mm,
Sasa maneno haya watu wengi hawayagundui. Mume mwenyewe, mume wako ndo aliyekwambia kwamba naona nitakununulia gari.
mm, mm, mm.
Alafu yeye anakuja kukuuliza nikununulie lini?
Kwani wewe unataka kununulia lini?
Kwani wewe unataka kuninunulia lini?
Mm,
Sasa you should know the trickiness.
mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayekuwa na jambo lake, chunguza maneno yake anayoyasema.
Amen. Mm,
Ndio maana mimi nikisikia neno moja likanipa doubt, nachunguza sentensi zako zote.
mm.
Kwa sababu najua hapa kuna kitu hakiko nini?
Hakiko sawa.
Hakiko sawa. Ehe, tuendelee.
Mhm.
Alafu story inaendelea, Labani alikuwa na
Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
Kwa hiyo ina maana yule alikuwa hana chochote kizuri.
Alikuwa tuna macho za huyu Lea alikuwa na macho tu dhaifu, ndo alichokisema.
Swali langu ni kwamba mbona mwingine amuelezee alikuwa mzuri wa umbo na
Nafikiri yani alikuwa na udhaifu, itakuwa labda huyu alikuwa ana uzuri wingi, lakini yule katika udhaifu aliamua ngoja tu ataje udhaifu mmoja, labda pia alikuwa na udhaifu mwingi.
okay.
Mm-hmm. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo.
Na yeye mwenyewe anajiwekea dau. Bwana Yesu asifiwe.
Mm, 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 mm,
Anasema hivi, Yakobo akampenda Raheli. Afa akasemaje? Kama yule alivyosema, na huyu anafanya nini?
mm. Anasema
Anasema ya kwamba nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata nani?
Raheli
Raheli, binti yako mdogo.
mdogo.
Haya, Labani akasemaje?
Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine.
Manake huu ndio mshahara.
Kaa kwangu.
Ehe, si nimekuuliza unataka nikulipe shilingi ngapi?
Mm,
Wewe ungenijibu tu kwamba unamtaka Raheli, usingefanya kazi miaka 7 ningekupa Raheli.
mm, mm,
Lakini wewe ukaona ujiwekee price tag ili uonekane wewe ni dume, kwamba utafanya kazi miaka mingapi?
mm. 7.
Miaka 7. Sasa hapo ndo utaelewa nguvu ya uchawi.
Mm, mm,
Utakuja kuelewa mzee Labani alikuwa anataka nini kwa Yakobo. Purpose ilikuwa sio mshahara.
mm, mm,
Mzee anayekuja kukuuliza hivi na story unaona ina jump inaenda kwa watoto wake. Kwa mfano mimi mama, naweza nikajua wanaume wote wanaokutaka kwenye huduma hata kama wao hawajasema.
mm. Yes, kabisa.
Lakini kama mimi nina interest na mmoja wao, nitajua namna ya kwenda kwa yule mmoja wao na kumtriki kwenye kitu ninachotaka anipe.
Mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Labani, naomba nikurudishe juu, anamwambia hivi, je, unitumikie bure?
Mm, mm,
Labani alishamwona huyu kijana ni hard working.
mm. Labda pia afu alikuwa anamwangalia mwangalia nani Raheli.
Hilo la kwanza.
Mm.
Alafu la pili akajua nina uwezo wa kumfanya abaki kwa sababu ninajua lazima anamtaka mwanangu. Mzazi huwa anajua.
Mm, mm,
Sasa nitawekaje hii commitment iwe kubwa? Ngoja nimtriki nimuulize anataka mshahara gani?
mm,
Kwa sababu wewe toka siku ile.
mm,
Kwanza mimi nimeshangaa sana huku juu.
mm,
Sijui hiyo kumbusu alimbusuje, lakini umeonana na mwanaume kisimani.
mm, mm.
Amekwambia tu yeye ni ndugu yako, mara umeshampa busu. Maana yake ni
Upendo, upendo, furaha mama.
furaha gani hiyo?
Yaani moyo wake ulichangamka mno. Si unajua mama, ile ukichangamka sana unaweza ukafanya kitu ambacho kikaa yani weird kabisa.
Sasa huyu msichana aliporudi kwa babake hatujui alimwambia vingapi.
Alimwambia kijana kaniona kafurahi kanibusu, kasema ndugu yangu.
Unaelewa? Sasa huyu ni mzee mtu mzima.
Mm, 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 mm,
Akaona yuko hardworking, ana jicho lake kwa Raheli, anatazama tu, pale umependa. Nini nataka niwaambie watu, popote unapokuwa na kitu chako unachokipenda, shetani anatazama.
mm, mm.
Anakuangalia. Nyoka aliwaangalia Adam na Eva.
Kabisa.
Anawaangalia tu. Mungu saa 9 anashuka, anawaangalia tu, wanakula maepo, wanakula ichi, wanafurahia wanyama, anakuangalia.
Wanafurahi.
Ujinga ni kuto kujua unaangaliwa. Huo ndio unaitwa nini? Ujinga.
Ujinga.
Neno la Mungu linasema mama yake Musa akamzaa Musa. Alipomzaa Musa ikapitishwa watoto wa kiume wanatakiwa wafanyaje? Wauawe. Neno la Mungu linasema alimficha mtoto mpaka alipokuwa na miezi 3 akashindwa, kwa sababu mtoto likawa limekuwa kubwa na linalia. Alipomtoa kwa kumtengenezea kisafina kilichokuwa na lami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says akamwambia dada yake, mfuatilie huyu mtoto mpaka ujue ameishia wapi. Hakuna mtu anayeona chema akifuatilii, mwanangu. Hakuna anayeona kitu kizuri afanye nini?
Amen.
Hakifuatilii.
Akifuatilii.
Kama hujioni kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho, monitoring spirits after you.
Wanakuona.
Sasa huyu mzee alikuwa anatazama, nitakuthibitishia mbele. Akaangalia his hard working, akaangalia excitement ya Rachel aliyotoka nayo kule, akaangalia wewe mara ngapi mimi huwa nakufuatilia na wewe hujui.
Wewe mpaka mama saa nyingine mpaka najua mimi macho yako yananifuatilia hii.
Saa nyingine hata sikuangaliagi hivyo, lakini nitakuja nitakwambia juzi niliona ulifanya hichi, nikakuonya ukusikia.
Ukusikia kabisa kama juzi ulinifuatilia au juzi yenyewe hicho kitu nilifanya.
Wewe hujui kama hiyo juzi mimi nilikuwa nakuangalia. Hujui, yani you are not aware. Neno la Mungu linasema Miriam alifuata kisafina cha kaka yake, akaenda nacho pembezoni mwa maji, lakini kile kisafina kilionekana kiko chenyewe. No baby, no, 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 no.
Hakuna kitu ambacho kiko chenyewe.
Nothing is alone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ambavyo hawa watu wanaonisikiza hawajui kiasi gani mimi nafanya nini, nawafuatilia.
Amen. Unafuatilia.
Najua kuna mwanangu mmoja akapotea hapa, wewe haujijui. Unashangaa ghafla ulikuwa unataka kupotelea kwenye klabu usiku, umeniota na kuchapa kwa sababu nilikuwa nakufuatilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja duniani kwa sababu Mungu alifanya nini? Alitufuatilia mpaka alikuwa anajua nikiingia bustanini namkuta mwanangu kwenye location hii. Adamu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamuona Laban kafuatilia cha kwanza hard working, kafuatilia cha pili mapenzi.
Amen.
Ndio maana ibada zetu zinakuwa na vitu hivi, mahusiano na uchumi.
Mbili. Na uchumi.
Kwa sababu akipiga uchumi mahusiano anakufa.
Usiana kufa.
Hakuna ndoa. Wamama mnaonisikiliza na wanaume mnaonisikiliza, nyinyi ni mashahidi. Ndoa iliyokuwa na uchumi mbaya sio ndoa hiyo. Kuna kila kisanga. Kwanza affection inaondoka, hutaki kulala na mwenzio, utalala, utafanya tendo la ndoa na mwanaume wako una njaa, wewe huwezi kuelewa. Mimi naelewa kipindi kile sai hana kazi. Yaani unamwangalia mpaka uelewe hivi bwana ndio yule mwenye ile mimacho mikubwa nilompenda.
Ndio, na macho yake makubwa yanakuwa madogo.
We, tena mabaya. Tena unahisi kama umeona jicho la pepo hivi, lakini ndo unamwona ana kichogo, unaona kidevu chake kimechongoka, lakini hiyo ni mahusiano yamefanyaje? Yamepigwa na uchumi umefanya nini? Umepigwa.
Umepigwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yanabadilikaga. Uchumi ukikaa vibaya na mahusiano yakikaa nini vibaya. Hakuna starehe duniani kama hivyo vitu viwili. Hamna kinachozidi hapo. Kwa sababu mtu yeyote mwenye mahusiano bora anakuwa mama bora mtaani, anakuwa kiongozi bora. Kwa hiyo hili ndio chimbuko la kila nini, la kila kitu.
Amen.
Sisi wenyewe Yesu alikuja kujenga mahusiano yaliyobomolewa. It was about relationship.
Amen.
Haleluya. Sasa unamuona ubaba anamwangalia.
Amen.
Kwa hiyo Yakobo anaingia kwenye 18 za mzee kama alivyotaka, kwamba nina miaka 7 yawe kunifanyia kazi, nitachuma kwako, nitafanya kila ninachokitaka. Huyu mzee alikuwa mchawi. Nitakuonesha huku chini. Huyu mzee alikuwa mchawi na alikuwa na control akili ya Yakobo mpaka Yakobo aliposhtuka kwamba hapa nimebadilishwa, huyu sio mimi. We Yakobo unamjua alivyokuwa tapeli, mbona alimpa show ya kabambe? Ndio show ambayo mimi Yesu ameniagiza kuifanya Jumapili na kwenye ibada ya wanawake ya tarehe 26 ya mwisho wa mwezi.
Amen. Amen. Amen.
Hey.
Amen.
Tuendelee. Yakobo akamwambia
Akamwambia Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu.
kaa kwangu. Unaona maneno yalivyo mazuri?
Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli.
Kwa uaminifu. Mwaka wa kwanza anamwangalia udenda unamtoka. Mwaka wa 6 anamwangalia.
Kwa pale Bin Raheli kashachumbiwa, baada ya miaka 7 naenda kwa bwanangu Yakobo.
Na unaelewa? Hivi kweli unakaje unamsubiri mwanaume miaka 7?
Mama penzi. Penzi mama, unasubiri wewe. We acha tu.
Lakini wewe ni bingwa kwenye hilo eneo.
Hapana, sio bingwa, ni changamoto tu za mapepo na hapa na pale.
Hem tuendelee.
Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli.
Hujamalizia, ikawa machoni pake kama nini?
Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda.
Alivyompenda. Manake kitu kikipenda hauoni kazi. Miaka 7 ilikuwa ni midogo mno, I can kill this baby.
Mno.
Miaka 7.
We, na mimi mwenyewe nasema miaka 7 kama siku moja bebi nakusubiri.
Nisubiri na kuoa baby. Ehe.
Fanya chapchapu uje unichukue.
Kwa hiyo anaangaliana tu mwaka wa kwanza, wa pili, baba Labani anafanya nini?
Anawaangalia na wao.
Lea anafanya nini?
Anawaangalia.
Ah, okay. Okay, nitaona kama hichi kitu kitatimia. Ehe.
Ehe. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake.
Nipe mke wangu. Anataka aende akamuoe mwanamke wake akalale naye.
Mm. Mm.
Siku zangu zimefanyeje? Zimetimia.
Zimetimia.
Haiti miaka. Anaita nini?
Mm.
Anaita nini?
Siku, siku, siku.
Anaita nini? Sasa angalia kinachofuata.
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale.
Ehe. Anakusanya watu wote.
Mm.
Mchezo ndio unaanzia hapa.
Hapo akafanya karamu.
Baada ya hapo anafanya nini?
Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Ehe. Labani anaandaa sherehe.
Mm.
Unanielewa mwanangu?
Mm.
Akiandaa sherehe anakusanya watu wote, harusi inafanywa.
Mm.
Ikishafanywa harusi yote, maanake wanasherehekea kuolewa kwa nani?
Mm.
Kwa Recho.
Rachel. Mm. Raheli.
Raheli ndo Recho kizungu.
Mm.
Unaona? Kwa sababu yeye ndo anatakiwa afanyeje? Aingie, aondoke na Yakobo wake.
Awaingie. Mm.
Neno la Mungu linasema ikawa wakati wa jioni, giza lilipoanza kufanyeje?
Mm.
Kuingia.
Kuingia.
Anamtoa nani?
Lea ya Raheli umebadilishwa.
Badala ya nani? Manake mchezo umefanyeje? Amebadilishiwa mtu.
Mm.
Tatizo sio hilo bado.
Mm.
Naye akaingia wapi? Kwake.
Akaingia kwake.
Soma sentensi inayofuata.
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake.
Ehe.
Ikawa palipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Ukiona hili neno kumbe lina alama ya kiulizo.
Mm.
Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Melebi, mimi baba make kanipenda.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Kabisa.
Baba make anajua mimi umbo langu.
Mm.
Mwanamke nina nyonyo yangu, nina tumbo langu, nina madude yangu.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Kabisa.
Ameniona miaka 7 constantly.
Mm.
Amenivalue miaka 7 constantly. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Halafu ghafla mimi nina mdogo wangu anaitwa Melebi.
Mm.
Kamelebi kafupi.
Mm.
Kako tofauti na mimi.
Mm.
Unanielewa? Kifua chake kidogo, uso wake mdogodogo, unanielewa?
Mm. Mm. Mdogo mdogo.
Umbo lake dogodogo, mimi ni massive.
Mm. Dogo dogo. Mm.
Unanielewa dada?
Mm.
Neno hili la Mungu linasema inapofika jioni, sawa, mzee Kiando, unaelewa, au mzee Bakebula anakuchukua wewe, anakuingiza kwa Simoni.
Mm. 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 Mm.
Unanielewa? Yakobo manake kama angekuwa ananioa mimi, hadi kitanda chake kiwe kikubwa, chaga ziwe chaga kweli kweli, godoro liwe godoro kweli kweli, kwa sababu anajua anaoa heavyweight.
Mm. Mm. Kabisa. Kweli kweli. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Lakini usiku unafika, umesubiri miaka 7, mwanamke uliyemtamani miaka 7, umemfanyia kazi miaka 7, usiku wake anaingizwa mwanamke mwingine ambaye hana umbo wala sura.
Mm. Mm. Mm.
Unalalaje mpaka asubuhi ugundue yule sio mke wako?
Chezo hilo mama amepulizwa hapo Yakobo.
Unanielewa sasa?
Mm.
Halafu wako tofauti. Kwa sababu unaposema una mwanamke mnene kama Mocky, maanake hata ukimgusa unapanua mikono zaidi kwa sababu ni mnene.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unakubalije kugusa kakitu ukigusa pa ngozi imeisha, mba nyonyo imeisha, unaelewa?
Unabaki haya mambo ya huyu nilikuwa namjua kwenye, nilikuwa namjua mchana, kumbe usiku Raheli anabadilika.
Anakuwa mdogo.
Uba mama eh.
Mele, haiwezekani. Kwa nini huyu mzee alipata ujasiri? Ni swali la kwanza la kujiuliza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa nini huyu mzee anauchora mchoro?
Amen.
Nimewaambia watu so many times, usifanye kitu kama hujachora nini mchoro.
Mchoro.
Mzee Labani alishamuona ili nilimeshachanganyikiwa, hata nikiliingizia huyu mwingine hatafanya nini, hata ajue cha kwanza.
Mm.
Lakini cha pili, anachoraje mchoro wa kumuingiza Lea?
Mm.
Anampa mpaka mjakazi Lea.
Mm.
Anapata wapi huu ujasiri kama hakuna roho iliyokuwa nyuma ya Labani iliyompa backup?
Itakuwa kabisa kuna mambo yake aliyapanga.
Sasa hichi ndo kinatokea kwenye maisha ya wasichana.
Mm.
Umekaa na mwanaume miaka 7, umevumiliana naye, mmekaa mkiwa hamna hela, mmekaa mkiwa hamna kitu, hadi wamama walioolewa.
Mm. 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 Mm.
Unapofika mwaka wa 7, kwa sababu mwaka wa 7 ni mwaka wa mashangilio, mwaka wa 7 ni mwaka wa kuvuna, mwaka wa 7 anasema neno Mungu anasema kama hata una mjakazi mtoe kwenye nyumba yako, mpe uhuru, kwa sababu amekutumikia miaka mingapi?
Mm. Mm.
Miaka 7 kwenye Kumbukumbu la Torati.
Miaka 7. Mm.
Huyu baada ya miaka 7 umekaa na huyo kijana, ghafla mwaka wa 7 ulipofika kwenye mahusiano yenu hakutaki.
Yani ghafla tu.
Unanielewa? Halafu sikiliza, usiku ule ule anakuja kijana mwingine ambaye yuko tayari kukuchumbia.
Mm. Mm.
Hili ni tatizo.
Mm.
Hili ni nini? Ni tatizo.
Tatizo. Mm.
Unabadilishiwa kitu chako.
Mm.
Halafu anasema usiku, usiku kumbuka kuna giza.
Mm.
Usiku mtu haoni nini sawa sawa.
Sawa sawa.
Neno la Mungu linasema usiku shetani ndio huwa anapanda nini? Magugu. Usiku ndio huwa anapanda magugu.
Mm.
Kwa hiyo manake huyu alisubiri giza liingie kwa sababu alikuwa anasapotia giza. Alikuwa anasapotia nguvu za giza.
Mm. Mm.
Anamuingiza Lea kisirisiri na akiwa anajua ya kwamba kutakapokucha asubuhi ameshalala naye hawezi kumtoa nje tena.
Mm.
Tangu mwanzoni wakati anamwambia anamtaka Raheli, huyu mzee alishajua ya kwamba Raheli hawezi kuolewa kabla ya Lea. Sheria zetu zinasema tofauti ya kwamba anaanza mkubwa, mdogo anafata.
Mm.
Kwa nini bado aliendelea kukubali? Kwa sababu alitaka kuendelea kukaa na Yakobo amdidimize.
Mm. Amnyonye.
Sasa kuna mwanaume anayekuja kwako akiwa anajua hakuoi, akiwa anajua hakupendi, akiwa anajua amekuja kwa papasi ipi, na anakaa na wewe.
Mm. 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 Mm.
Unapofika muda wako wa yeye kukuoa, anakimbia, anaenda kuoa mwanamke mwingine.
Anaenda kuwa mwingine.
Wewe umekaa naye 3 years, umekaa naye 4 years.
Mm. Mm. Mm.
Bosi mnakaa naye kampuni ikiwa na madeni, unaokoa hela za kampuni.
Mm.
Kampuni inapochanua na kutoa kwenye secretary anaweka mtu mwingine. Hiyo sio roho ya Mungu.
Mm.
Hiyo ndo michezo ya kubadilishiwa na kati ya roho ambazo zinaongoza kwa kufanya huo ushenzi ni uchawi.
Amen. Mm. Amen.
Na ndo kitu nitakipiga Jumapili, kwa sababu swali langu moja, Rachel alikuwa hajui ni siku ya kuolewa?
Tunawaza Rachel, kwani naye alikuwa wapi jamani?
Alikuwa wapi?
Au naye babake ndo alimfanyia mchezo akamfunga kamba?
Unaelewa sasa? Alikuwa wapi?
Alikuwepo wapi? Au ndo alikuwa analia huko anahangaika, mami Mo, eh? Mimi nakwambia Yakobo sielewi, wamenipelekea binti mwingine.
Amepelekewaje? Ndo uelewe nguvu ya uchawi na nguvu ya vitu kubadilishwa.
Mm.
Neno la Mungu linasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga?
Mm.
Manake ishara ya kwanza kuna kitu kimebadilishwa, unakuwa huna akili. You are losing it in your head.
Mm. Mm.
Tunakwambia achana na huyo mwanaume mlevi, akili huna.
Sitaki.
Achana na hiyo kazi, katafuta sehemu nyingine, bosi atachukia. Hivi unaelewa kuna mtu mmoja eti alisema siwezi kuacha kazi hapa, nitamuumiza boss, I will hurt my boss. Bosi anayemtukana mpaka mbele za watu.
Kwa kweli
Ewe msichana, ewe mama, ewe baba usiye na akili, nani aliyekuloga?
aliyekuroga.
Paulo anatuelezea ishara ya kwanza kujua umebadilishiwa kitu, huna akili kichwani.
Mm.
You can't reason.
Mm.
Unaelewa? Kwa sababu sisi hapa tuna reason.
Mm.
Mwanamke uliyempenda Melebi jamani, yuko wapi?
Yaani hata sielewi. Alafu uko chumbani usiku hiyo jioni mpaka kuna kucha walikuwa kimya kimya.
Unaelewa? Hujui hata sauti ya mwanamke wako.
Hamna hata stori za hapa na pale.
Sawa, kwenye tendo la ndoa labda watu wataguna.
Eh?
Hujiulizi.
Yaani mama nao alivyoingia tu gaga gaga kwenye tendo la ndoa hakuna hata salamu. Jamani Birea.
Huyu mwenyewe kasema hivi, Melebi, Yakobo anasema so straight, nipe mke wangu niingie kwake.
Birea.
Kwa kazi ilikuwa ni moja.
Eh.
Tunasema sawa na neno, sio maneno yetu.
Sawa mama.
Anasemaje? Nipe mke wangu niingie kwake. Sasa swali langu
Basi nakuwa miaka 7 ilikuwa mingi, ile siku 7 alivyokuwa anamsubiria kwa sababu kama alimuona tu na kumbusu.
ni sawa, ni sawa, lakini wewe ulikuwa umedetect mwili wa mke wako?
Mm.
Wanaume wanaona ndo wanatamani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamaa yake ilienda kwa nani?
Mm. Hii kwa kweli mama, huu ni mrogo kabisa, wamerogwa.
Huu ni uchawi, ni kitu kimebadilishwa.
Huu ni uchawi. Hii ndo mikono ya watu wabaya tunaita viwili.
Sasa hapa unaona vitu vingapi? Viwili. Yakobo kabadilishwa na amebadilishiwa.
Eh, amen.
Huu sio Yakobo, kwa sababu akili iliporudi alimpa show baba mkwe. Baba mkwe hajamsahau. Baba mkwe mpaka alimkimbiza Yakobo.
Mm.
Na ndiko nikojua labda ni mchawi, kwa sababu nitakusomea mbele.
Mm.
Sasa hichi ni kitu gani?
Amen.
Usiku mzima we unashindwa kugundua hili ni tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Unadetije mwanaume jambazi?
Ndo nilikuwa sijui kanificha akili.
Kwa sababu ya kukosa nini? Manake ulilogwa. Sasa wasichana wangapi ambao wanatuma message every day, ukizisoma unajua kuna tatizo.
Mm. Yaani mpaka unasema sijui nifanyeje yani.
Halafu manake mtu aliyelogwa, tunarudi kwenye neno linavyosema kwenye Isaya, watu hawa wamechukuliwa mateka, wamefichwa, wala hapana asemaye nini, rudisha, rudisha akili zake, rudisha ufahamu wake, rudisha macho yake.
Mm. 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 Rudisha. Mm. Mm.
Wamama kwenye ndoa zao wamelogwa, wanafikiri mbadala wa mwanaume asiyemhudumia ni kucheat, ni kukosa akili, kwa sababu you are inviting more problems in your family.
Amen. Amen.
Do you think it's easy to handle two men?
Kwa kweli ni afu kisirisiri.
Kisirisiri.
Kasheshe ba kasheshe.
Unataka kutunza siri ngapi humo ndani?
Mm.
Mchepuko wa nje utunze siri zake, mume wako ndani utunze siri zake, labda humo ndani umezaa na mumeo, umezaa na mchepuko, mitoto yote miwili uhakikishe inafanana na baba mwenye nyumba, uhakikishe swala la DNA likiongelewa humo ndani unachangia kwa spidi, kwa sababu unaogopa wataenda.
Mm. Utunze siri zake. Mm. Mm. Mm.
Uhakikishe huko unakoenda kwa mchepuko hamna anayefanya nini, do you think it's an easy job?
Mm. Mm. Sio rahisi mama.
Bado huyo mchepuko naye ana mchepuko wake, ukapigane na mchepuko, unaelewa, mchepuko wako.
Mm. Wa mchepuko wake. Mm.
Bado huyo mwanaume unataka akuonge, akununulie vitu, uvifiche kwa sababu mmeo anaweza akauliza, umepata wapi hela kununua gold ya milioni 10?
Mm. Mm. Mm.
Mimi kipato chako nakijua Amoki. Wewe ni mtumishi.
Mm. Mm.
Unakula nini? Sadaka.
Mm.
Hii hela umetoa wapi?
Mm.
Sasa huko ni kukosa akili kichwani.
Mm.
Unaona huyu mtu akili yake imefanya nini? Imebadilishwa.
Mm.
Wewe kweli babake angekuwepo na huyu au nani au ndugu mama yake angekuwepo aone alivyompambania mwanae.
Mm. Mamake. Mm.
This is how crazy you have become, my son.
Mm.
Wewe ambaye ulipapaswa hivi tu babako mpaka akaamini ni wewe.
Mm.
Leo hii unakuwa tricked, unapewa mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Mtu anapokujua ulivyo bosi mkubwa kwenye kampuni yenu, wewe ndio unayedate janaume lisilokuwa na akili.
Mm. Mm. Unalililia kabisa.
Una nakufa mimi na depression, nina anxiety kwa sababu ya teja.
Eh. Mm. Ndiyo kabisa. Nimelipenda moyo wangu kauchukua teja yuko na moyo wangu. Mimi huku moyo sina mama. Sina moyo eh.
Kweli.
Mm.
Soma hiyo story. Anashtuka asubuhi.
Mm-hmm. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa naye mjakazi wake. Ikawa palipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Ikawa
Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea?
Hivi kweli.
Hmm.
Hivi ni mtu ana akili timamu?
Mm.
Alafu hadi leo kuna wamama ambao wanatakwa na vijana, alafu wanaamini tu wale vijana wanawaambia ukweli.
Mm. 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 Ananipenda hatari.
Unaelewa ambapo kichwani kuna tatizo? Kuna nyuki kichwani wapo wanalia zii, au nyuki kichwani.
Mm. Mm.
Sasa bora nyuki wa wasichana, bora nyuki wa wamama.
Amen. Mm.
Mama atakumbuka kurudi kwa mume wake.
Mm.
Nyuki wa wasichana.
Mm. Mm.
Hivi asubuhi ndo anamwambia eti ni nini ulionitenda?
Nini ulionitenda?
Baba mkwe wako mwenyewe atakwambia wewe chizi nini wewe ulikuwa hujui kama ule ni Lea?
Nitajuaje? Kwa hiyo maanake Raheli ulikuwa umpendi wewe.
Kwa sababu ungempenda ungejua sio yeye. Ungemrudisha usiku ule ule kabla hujamla. Sasa unaleta asubuhi sababu unaletea mimi asubuhi masaa 12.
Alafu mimi naomba niulize swali jingine lake.
Uliza.
Kwa hiyo maanake wakati Labani anamchukua Lea kumpeleka kwa nani? Kwa Yakobo. Alikuwa anamwambia Yakobo sheria ni kuzima taa, anamuingiza giza giza.
Yaani unaona ambavyo uchawi hauna maelezo.
Ni uchawi eh.
Sasa wasichana wengi hawana majibu.
Huwezi kuuliza vitu, yani unaona kabisa.
Uulizi, lakini unashindwa kuuliza, unashindwa kufuatilia, umelogwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu uchawi cha kwanza unazima nini? Akili, ili usione, unazima macho.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajiuliza kulikuwa mna mwanga.
Amen. Jamani, kwa kulikuwa ni
Basi zamani kweli labda TANESCO hawakuwepo, kulikuwa mna mishumaa.
mm. Mm.
Ilikuwepo, mbona tunaona kwenye movie, kwenye Biblia sawa hatuoni, lakini kwenye movie tunaona.
Mm. Mm. Kwa hiyo mama, manake pia huyu Lea alikuwa akimwangalia Yakobo, alikuwa anampigia mahesabu.
Anampigia mahesabu ndio, kwa sababu ndo kijana aliyetokea kwenye mji wao. Kumbuka kijana amekuja, Lea na Raheli wote hawajafanya nini, hawajaolewa, lakini Lea ni mtu mzima, mtu mzima huyu anaumia na yeye alikuwa anaumia.
Mm. Hajaolewa kama mtu na shosti yako.
Ndio.
Mm.
Unaelewa sasa? Afu sio watu wa mbali, ndio nataka niwaambie matatizo mengi ya kulogana hayako nje sana, hayaendagi mbali na familia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna michezo inatokeaga ndani ya familia, na unafahamu Mungu ametupa agizo linaitwa kupita nyumba kwa
Mm. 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 Kwa nyumba.
mafisi yaliyofichwa ndani ya nyumba, wasichana waliofichwa ndani ya hizo nyumba, mali zilizofichwa ndani ya hizo nyumba zinatoka.
Amen. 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 Amen.
Huo ni mzigo.
Amen. Amen.
Mwezi huu wa tatu tunamalizia jambo letu.
Mm.
Itakapogonga tarehe 1 mwezi wa 4, kila wilaya ya Dar es Salaam itaelewa.
Mm. Amen. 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 Amen.
Itaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Mm.
Manake sio kila nyumba unayoiona ni nini? Ni nyumba.
Mm. Mm.
Wewe unakumbuka vitu ambavyo Mungu alituonesha. Halafu watu wanakaa kwenye nyumba za kupanga.
Sana mama.
Wewe usikiagi baba mwenye nyumba anafuga majini. Sasa hiyo ni nyumba? Wewe usikiagi waganga wanasema oh, kuna tulivyoenda mjambazi anasema oh, tulivyofika kwenye ile nyumba tukashangaa tuone nyumba tunaona nini?
Sio nyumba. Mm.
Bahari.
Bahari. Mm.
Manake ile sio nyumba siku zote. Ile ni bahari siku zote.
Mm.
Nyinyi wote mnaishi chini ya nini?
Mm. Ya bahari.
Sasa kuna hiyo nyumba kwa nyumba, mwenye watoto wake anataka watoto wake na amechoka kufanya hekalu lake linakuwa pango la nini?
Mm. Mm. Mm.
La wanyang'anyi.
Na wanyang'anyi. Mm.
Sasa kama shetani alifikiri tumepoa, ndo kwanza tuko mwezi wa 3.
Amen.
Atajua ajui.
Mm.
Sasa hebu fikiria, sisi huku pembeni tunajiuliza haya maswali yote.
Mm.
Yakobo kwa nini kujiuliza?
Hatari mama, ndo uchawi huu.
Msichana anakwambia mwanaume ni muongo. Yaani hadi wewe mwenyewe unamuuliza, hivi wewe huoni kama huu ni uongo?
Mm. Ananipenda mama lakini
Anakupendaje? Kwa sababu upendo ni vitendo. Na huo ndio ulikuwa ugomvi wetu hapa kila siku.
mama, yani we acha tu mama, ndo kuroga huko.
Unaelewa? Anamwambia eti, oh, akamwambia Labani, ni nini hii ulionitenda?
Eh. Mm. Mm.
Sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya?
Mm.
Hivi wewe kweli asubuhi una ujasiri wa kumwambia maneno baba mkwe wako?
Mm. Yaani uelewe mwenyewe unakuwa kama una wenge hivi.
Overnight ulishindwa kujua.
Eh.
Bwana angesema saa 8 usiku akashtuka.
Mama, unasahau ile siku mimi nimekwambia kila kitu naona kinazunguka, ndo kama kinazunguka.
Yes, kiko juu chini.
Kiko juu chini. Yaani ndo naona hivi, sio kwamba naota ndoto. Wewe unafikiri ni nini? Si uchawi ule. He, ndo mambo haya alikuwa yani haelewi yule usiku kaamka kama vitu vinazunguka, mbona sielewi. Nani? Eh? Bilea anamtazama bwana asubuhi.
Hajaamka usiku, asubuhi. Manake jua au alikuwa anaingia giza. Mimi hata sielewi. Ili jambo inabidi nilifuatilie.
Mama, ndo uchawi ambavyo sisi wasichana tunakuwa tunafanyiwa au watu wengi mama wanafanyiwa. Mtu unakaa na mwanaume miaka yote ameoa, hujui na ana watoto tena, siku anaenda kwa mke na anakuja kwako.
Hujui. Na anaenda kwa mkewe na anakuja kwako.
Siku ya siku umeshakaa umepoteza muda, unasema sasa wewe ndo unamwambia mama sijui cha kufanya, nimekaa naye miaka 12, kumbe mume wa mtu na nimezaa labda naye na mtoto. Mambo mengi mama, hayo ndo michawi.
Sasa ibada hii utaiona michezo. Halafu kuna wengine ambao bebe, sio tu kwamba wamebadilishiwa na wao wamebadilishwa.
Amen. Mm. Mm. Eh.
Kuna watu wanaonaga wako kwenye location mbalimbali na wanafikiri wale wanachoona kule ni ndoto. Kumbe kule ndio unakokaa.
Mm. Mm.
Mwanaume anawaje mwanamke anashinda shambani?
Mm.
Lazima uolewe na nyani kwa sababu ndio anaokuona.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Mwanaume anawaje mwanamke anayekaa chini ya maji? Lazima uolewe na shetani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna location ambazo watu wamekaa wamefichwa.
Mm.
Tukifika huko hatusitaendelea. Hebu sema Labani akasema, msikiza baba mkwe alivyokuwa mshenzi huyu mzee.
Amen. Labani akasema, havitendeki hivi kwetu.
Toka mwanzo ulikuwa hujui kama mdogo haolewi kabla mkubwa.
Kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine.
Miaka 7 mingine
Hapa ndo baba mkwe anatamka, yeye mwanzo kutamka kwamba na huyu pia huyo miaka 7 unayemtaka itumikie tena. Kwa hiyo huyu ulikuwa hutaki kumtumikia miaka 7.
umemtumikia.
Mm.
Sasa unaelewa kwa nini? Ngoja nikwambie, nikupe mfano.
Mm. Mm.
Msichana ana miaka 20, kapata mwanaume ana miaka 20.
Mm. Mm.
Akakaa na mwanaume miaka 7, ana miaka mingapi hiyo?
Mm. 27.
27.
Mm.
Akitoka kwenye miaka 27 ameshatendwa, anatakiwa akae tena miaka mingine mingapi?
Mm. Mm. Mm.
7.
Mm.
Kwa sababu hapa unaonesha uchawi unaoenda na majira na nyakati.
Mm.
Uchawi unaochezeshwa kwenye muda.
Mm.
Unanielewa? Uchawi unaochezeshwa kwenye nini?
Mm.
Kwenye muda. Ule muda unaozidi kukaa bila kufanikiwa ndio wenzio wanakula.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu anasema mama, nachanganyikiwa, nina miaka 35 sielewi.
Mm. Mm.
Lakini kati ya miaka yako 20 hadi 25 nini kilitokea hapa? Fuatilia.
Ulikuwa unakutana na kina Labani wanakula tu.
Ulikuwa unakutana na kina Labani wanakuchezea michezo, na hawali tu mahusiano, wanakula na uchumi.
Mm. Mm. Na nguvu.
Kwa sababu wewe unawatumikia wao, wanakula nguvu zako, wanakula ngozi yako, wanakula mwili wako, unazidi kukakamaa.
Mm. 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 Amen. Mm.
Sasa huu ni mchezo unaitwa uchawi wa muda. Watu wanakaa na wewe kwenye lango la nini?
Mm.
La muda. Mtu anasema nataka akae mpaka miaka 35 ili nimchezee chuma ulete.
Mm. Mm.
Kwa sababu akiolewa na yule pasta, yule pasta ataomba, hatutaweza kufanya chuma ulete.
Mm. Mm.
Chuma ulete ikoje?
Mm.
Kila siku wewe ndio unatoa hela za magonjwa nyumbani kwenu.
Mm. Mm.
Safari kaumwa baba mdogo umempeleka India milioni 10. Safari ijayo ameumwa mjomba umempeleka Swaziland.
Mm.
Safari ijayo kimetokea hichi, gari ya baba imeharibika umetoa.
Mm.
Tukikuuliza una nini cha kutuonesha, huna.
Mm.
Sasa mtu yoyote ambaye una maisha ya aina hiyo, kuna chezo hapa.
Mm. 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 Amen.
Na huu ni usiku wa kubadilisha nini? Matokeo.
Matokeo
Manake kuanzia usiku wa leo kuna vitu vinaanza kufanyaje? Kubadilika.
kubadilika. Amen.
Umefanya kazi miaka 7, what do you have to show us?
Amen.
Hauna zaidi ya kitu chenye ambacho ni dhaifu.
Mm.
Kumbuka Lea alikuwa na macho madhaifu.
Mm. Mm.
Tukikutazama kwenye hiyo nafasi uliopewa bado tunaona udhaifu.
Mm. Aise, Mungu atusaidie.
Unaangalia ministers waliokaa kwenye ministry 10 years.
Mm. Mm.
What do they have to show?
Mm.
Hakuna.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Bado jengo ni dogo vile vile, bado vitu ni vigumu vile vile.
Mm.
Sasa huu ni uchawi.
Mm. Mm. Amen.
Wenzako wanakuja wanapita. Nani alikwambia ni fasheni kuvumilia miaka yote hiyo?
Mm.
Unaona Yakobo anapewa introduction ya kitu kingine. Ndio maana ninawaambiaga wanangu, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu.
Mm. Amen. Amen.
Akikwambia kuhusu haraka, atakwambia kuhusu uchawi, utajua nini cha kupiga wapi na saa ngapi.
Amen. Amen.
Unajua mwanangu mmoja kanitumia ushuhuda juzi.
Mm.
Sikumbuki story vizuri, lakini ni kama mama yao alikuwa ameanza kufuga kuku wa mayai.
Mm. Mm.
Alivyoanza kufuga kuku wa mayai, ghafla jirani akaenda kununua mayai ya mwisho kama sikosei, kwenye wale kuku wakubwa waliokuwa wanataga mayai.
Mm. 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 Mm.
Kile kitu kikawashtua sana, kwa sababu inaelekea labda jirani hana rutini ya kununua mayai.
Mm. Mm.
Sasa ni kama huyu mwanangu akawashauri kwamba sijui alikuwa hajalipa, yani sasa sikumbuki vizuri, lakini kuna kipande cha mwisho ambacho nakikumbuka alichonitumia.
Mm.
Sasa inavyoonekana ni kama alirudisha mayai au alileta hela au kuna kitu jirani alikileta ambacho huyu mwanangu akamwambia kiueni au kichomeni moto, msikipokee. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukikipokea kisije kikaleta shida kwenye kuku wapya.
Mm.
Anasema alipokuwa anaenda kuwaza hivyo akasema hivi, niingie hasara kuchoma kitu changu kwa sababu ya mchawi.
Mm. Mm.
Anasema nikakumbuka somo la nini? Waraka.
Mm.
Kuchoma ni silaha na waraka ni silaha.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm. Amen.
Maanake alikuwa na silaha hizi mbili.
Mbili.
Akamwambia mdogo wangu hatuchomi kitu, waandikieni waraka kwamba maneno aliyosema yataenda kwao, vitu alivyofanya vitarudi kwao.
Mm. Kwao. Mm. Vitarudi kwao.
Baada ya pale wakawa na amani na maisha yakaendelea.
Mm.
Sasa huyo ni mtu anayemjua nani? Mungu.
Mungu. Mm.
Anajua silaha ya kuchoma na anajua silaha ya waraka.
Mm. Mm.
Usikae kwenye silaha moja unayoijua.
Amen.
Tafuta kujua silaha nyingine, kwa sababu Yeriko tunatumia trumpet, lakini kwenye bahari ya Shamu tunatumia fimbo.
Mm.
Baby, kwenye Jordan tunapita kwenye maji.
Mm.
Mungu ni yule yule, staili ni tatu nini tofauti.
Amen. Tofauti. Amen. Amen. Amen, mama.
Oh, anatuita, anatuambia vitu vile vile, au labda kila siku tunaenda kwenye ibada. No, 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 baby, ibada huwa haiwi hiyo hiyo.
Mm.
Unaweza ukasema kila siku tunapita kwenye madhabahu, sio ile ile, maneno sio yale yale.
Mm.
Mungu anayekuwepo siku hiyo sio Mungu aliyepita.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tunachokuambia, ndio maana matokeo huwa hayafanani.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ebeneza anakuja Mungu mwingine.
Amen.
Kuna ibada nyingine Mungu aliyotuambia kutengeneza watu wakuu na watu wanaomiliki vitu vikubwa.
Mm. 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 Mm.
Atakuwepo Mungu mwingine. Ibada hii anakuwepo Mungu nini mwingine.
Mm. Mwingine. Amen.
Ibada ya wanawake anakuwepo Mungu nini mwingine.
Mwingine. Mm. Mm. Mm.
Sasa unaona huyu anachezewa mchezo wa kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini neno la Mungu linasema akaendelea akatumika miaka 7 mingine.
Mm.
Nafikiri huu muda wa pili alipoanza
Mm. Mm.
kutumika, alianza kujifunza amekosea wapi.
Mm. Amen.
Usiwe mtu wa kukubali defeat bila kujua ulikosea wapi, bila kujua nini cha kufanya baada ya hapo.
Amen. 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 Mm. Mm.
Jifunze kukaa mbele za Mungu, umwambie Mungu, naomba unisaidie, nilikosea sehemu gani?
Amen. Mm.
Yakobo anajua aliondoka na baraka za mzee Isaka.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Nini kimeondoa lile neno lililokuwa juu yake?
Mm.
Nini kimefanya awe victim?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, tusomee 30, Mwanzo 30.
Amen. Mm.
Ruka mpaka Mwanzo 30, mstari wa 22 mpaka wa 28.
Mm. Mm.
Hebu tusome kidogo kidogo.
Amen.
Mungu akamkumbuka Raheli.
Amen. Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akamzaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Hapo hapo. Baada ya Lea kuolewa, Lea akapata mimba, miaka 7 ikapita, Rachel akaja ikaanza fight.
Mm. Mm. Mm.
Ukisoma kuanzia Mwanzo 29 hiyo ndugu yangu.
Mm.
Huyu kaza, huyu kaza. Huyu kafungwa tumbo, huyu kafunguliwa. Wanatoa majina tu. Ukiangalia unagundua ule ulikuwa sio upendo, unaona ma attitude.
Mm. Mm.
Bwana amenifanyia hichi, Bwana amenifanyia kile.
Mashindano.
Huyu anakuambia mjakazi wake anazaa. Rachel naye anachukia mpaka anamwambia Yakobo, nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto.
Mm.
Ndio maana unamwona amezaa mtoto wa kwanza tu. Anasema Bwana ameiondoa aibu yangu.
Mm. Ameondoa aibu yangu. Mm.
Alafu anasema muda ukaenda ukaenda, Mungu akamkumbuka Raheli. Na neno la Mungu linasema, ngoja niwaambie watu kitu kimoja.
Mm. Mm.
Mungu alipogundua Lea hapendwi na Yakobo, akamfunga tumbo Rachel.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Akamfungua tumbo nani?
Lea.
Lea.
Mm.
Watu wengi wao wanajiuliza, kwa nini Mungu alifanya hivi wakati alijua Yakobo ameonewa?
Mm.
Mungu yuko hivi, jambo linapokuwa ligo, anasaidia mtu yeyote aliyeko mbele yake, kwa sababu ni Mungu wa principle.
Amen.
Ndio maana mtu mwingine anasema Mungu anajua mume wangu ananitesa, kwa nini anampa hela?
Mm.
Kwa sababu umezaa.
Mm. Mm.
Wale watoto hawezi kuingia kwenye ujinga ambao wewe alishakuonya hukusikia.
Mm.
Kwa hiyo unaishi kwenye rehema, tulia.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Huyu msichana ameshaolewa, lilikuwa ni kosa la Yakobo kuto kugundua ule usiku.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kosa la nani?
Amen.
Kwa hiyo usinifanye mimi nimchukie Lea kwa sababu ulishindwa kumjua usiku.
Yakobo. Mm. Mm. Mm.
Haleluya. Na Mungu hapendi mambo ya kuchukiana.
Amen. Mm.
Ndio maana unamwona hadi Lea naye anafanya nini? Anamsaidia kwa sababu Lea anajuza kosa langu mimi ni nini? Mimi niliingizwa na baba yangu.
Mm.
Neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako upate kuwa na siku nyingi za Bwana Mungu wako.
Mm.
Ndio sheria tuliopewa.
Mm.
Sasa hapo mimi kosa langu ni lipi?
Mm. Mm. Mm.
Eh? Kosa langu mimi ni lipi?
Mm.
Kwani mimi ni uliniona nilienda kwa Yakobo mwenyewe?
Hapana.
Si wewe baba ndio uliniingiza. Sasa hapo Mungu kwa nini uninyime mtoto?
Mm. Mm.
Sasa Mungu ni Mungu wa hivyo. Wakati anajiandaa kukusaidia huko anakuchapa kidogo kidogo, usirudie tena.
Mm. Tena.
Sasa unaona tunaenda, kuna kitu kikubwa sana nataka watu waone.
Mm.
Akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mtoto anayezaliwa, Bwana Yesu asifiwe, amebeba neno.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Kwenye ibada nilifundisha kustawi.
Mm.
Hilo neno linaitwa mimi nimekuja kuondoa aibu ya mama. You understand what I'm saying?
Amen.
Ndio maana ni muhimu mno kujua kila mtoto unayemzaa kaja na nini.
Mm. Mm.
Na Mungu anataka uzae watoto wangapi? Kwa sababu akitaka uzae watoto watatu, ukazaa watano, hawa wawili watakupeleka, watakufurahisha.
Mm.
Unakumbuka ugomvi wa Ishmaeli na Isaka?
Mm. Mm.
Kwa sababu Ishmael hakuwa kwenye plan.
Hakutakiwa kuzaliwa kabisa.
Sasa unaona amezaa mtoto wa kwanza, anasema Mungu ameondoa aibu yangu.
Mm.
Kwa hiyo automatically kuna jiwe limekuja duniani.
Mm. Amen.
Hilo jiwe lililokuja duniani limeandikwa mimi nimekuja kuondoa aibu ya mama. Mimi nimekuja kuondoa aibu ya baba, kwa sababu mbegu ilikuwa ya nani?
Mm. Mm.
Ya baba.
Mm.
Anasema hivi, akamwita jina lake nini? Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine.
Yusufu. Mm.
Tunaona neno la ngapi hilo?
Mm. La pili.
Moja, nimekuja kuondoa aibu.
Mm.
Mbili, nimekuja kuongeza.
Mm. Mwana mwingine.
Niliwafundisha watu, tafuta kujua baraka zilizosemwa kwa dada yako.
Mm.
Tafuta kujua baraka zilizosemwa kwa mdogo wako.
Mm.
Kwenye kujua hilo neno brahande kataya litakusaidia wewe kujua unasimamia jiwe gani.
Mm.
Sasa kuna kitu kipya kimeingia mjini, kuna mtoto mpya ameingia mjini.
Amen. Mm.
Huyu mtoto kwanza anakuja kuondoa aibu, pili anakuja kuniongeza.
Mm. Mm.
Maanake ndani ya nyumba kuna malaika wa aina hii wanaofuta aibu na wanaoongeza, wamo mle ndani.
Amen. Mbili. Na wanaongeza. Amen, amen, amen.
Sasa sikiliza uone ambavyo Yakobo alikaa akajua alilogwa, mlogo ukaondoka. Sikiliza hiyo show.
Mm. Mm.
Bwana aniongeze mwana mwingine. Ikawa
Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yusufu, Yusufu.
alipomzaa nani? Alipomzaa nani? Kwa nini hatajwi mtoto mwingine?
Mm.
Kwa sababu hawa watoto wengine wote hawakuwa na neno kutoka kwa Bwana litakalomsaidia Yakobo.
Mm.
Yusufu anapoingia kwenye mji, Yakobo anaambiwa muda wa aibu yako kuondoka umefika.
Mm.
Muda wa wewe kuongezeka umefika. Muda ni huu kwa sababu ya mtoto huyu.
Mm. Mm. Mmoja.
Sasa unaelewa kuna waumini wanakuja pale wangapi?
Mm.
Na mimi kama siko aware naweza nikawa nahangaika na jambo akati kuna mtoto wangu ana majibu ya jambo nililopewa kwa sababu ya neno lililo juu yake linaloweza kunitoa mimi.
Mm. Mm. Amen, amen, amen.
You understand what I'm saying?
Amen.
Unaelewa? Kwenye familia una nani na nani ambao wana neno limeandikwa nitaiondoa aibu yako, nitafukuza watesi wako.
Mm. Mm.
Ukimwangalia kakako hivi unaona watesi wanakimbia hivi.
Mm. Mm.
Wewe unaelewa?
Amen.
Nishawaambia watu kipindi mimi nakuja shule wanakunyanyasa.
Mm.
Nikishafika unasema kaja.
Dadangu huyo bwana kafika.
Kwa sababu ya neno.
Mm.
Sasa Yusufu anapozaliwa, atmosphere ya nyumbani inaanza kudai vitu.
Mm.
Ndio maana kuna katoto kengine kalipozaliwa tu kaanza kulogwa.
Mm.
Usiku ule kaanza kulogwa, kalibeba nini?
Mm. Ndio ushetani.
Roho ya ushetani. Ndio maana unaona kuna kitoto kimezaliwa kinaweza kurecite maneno. Kuna kitoto kimezaliwa kinaweza kufanya hivi.
Mm.
Halituambii neno la Mungu Yusufu alikuwa mkubwa, no. Neno la Mungu linasema Yusufu amezaliwa. Alafu alipozaliwa ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo anamwambia Labani siku zote. Kwa nini alikuwa amwambii? Hakuwa na mafuta, hakuwa na manto.
Mm. Mm.
Manake kuna mtu atakuja kwenye maisha yako ambaye huyo mtu ndo atasababisha wewe ubadilike.
Mm.
Ndio maana nasema kwa habari ya ibada zetu, sio kweli kwamba Mungu anakosaga pa kupeleka watu.
Amen. Mm. Mm.
Alisubiri sisi tujipange, alisubiri tupate jengo, alisubiri tuandae ibada, tuweke kwenye klasi anayotaka, alafu awalete wale kina Yakobo.
Mm. Mm. Mm.
Hii sentence ingekuwa imeandikwa sasa hivi ingeandikwa hivi: ikawa Amoke alipoizaa Heart of Worship, muumini akamwambia shetani.
Mm. Mm. Mm.
Umesikia nilichosema? Ikawa Amoke alipoizaa Heart of Worship, muumini akamwambia shetani, nipe ruhusa niende kwetu kwenye nchi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kapata wapi ujasiri?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna futa lipo la kuondoa aibu.
Mm. Amen.
Unanielewa? Kuna futa limekuja la kuongezeka.
Amen. Mm.
Hii siku haikuwa kama siku nyingine.
Mm.
Yusufu alipozaliwa hakuwa kama watoto wengine.
Amen.
Ndio maana nikawaambia mwezi uliopita, Roho Mtakatifu hakuniambia baraka zingine, alisema Yusufu, wewe ni mti mchanga lakini utazaa sana.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Sasa huyu Labani anataka kubishana na neno.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikawaambia wasichana hatutakaa kwenye mahusiano kama ilivyozoeleka miaka 7, miaka 20.
Amen. Mm.
Nikawaambia wamama, yule mwanaume aliweza kukutesa hata kutesa tena.
Mm.
Tumefika kwenye ukomo.
Amen.
Ndio maana ibada ya pili inasema simama, jitwike godoro lako uende.
Amen. Mm. Godoro lako uende, umefika na muda wa kusimama umefika kabisa.
Muda wa kwenda umefanya nini? Umefika.
Unaelewa? Ndio maana unamwona anamwambia nipe zangu ruhusa niende wapi?
Mm.
Soma sentensi inayoendelea.
Mm. Mm. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia.
Na kwenye nchi yangu. Anataka vitu vyake vyote. Unasikia anachosema? Niliyokutumikia.
Mm, mm,
Usiniletee ujinga. Nipe wasichana wangu, nipe wa mama wangu, nipe wanaume wangu, nipe watoto wangu wadogo.
mm, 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 mm. Amen.
Vile vitoto vinavyozaliwa ninavyosema vipite kwenye madhabahu vina haya maneno ndani yao. Kuna kitoto kimejaa gold hapa.
Mm, mm,
Kuna kitoto kingine kimejaa tanzanite. Kuna kitoto kingine kimejaa utumishi.
mm.
Wewe nilikuwa nakukumbusha mimi nilipokuwa naenda kwenye semina za Baba Mwakasege, nikakwambia nilikuwa nafanya nini?
Amen. Nakumbuka. Mm, mm,
Nacheza nje, mdonyo hivi, lakini mama ananibeba Dodoma na dada Lydia wananipeleka.
mm, mm,
Nacheza sielewi chochote, na sielewi tumekuja kufanyeje, sielewi kule ndani nini kinaendelea, sielewi hadi muda kuondoka, nashikwa mkono rudi nyumbani.
mm, mm, mm,
Lakini
mm,
without knowing kwamba kuna siku kama hizi zinakuja na yale ndo maisha yangu.
mm. Amen.
Lakini mama alipeleka mtoto mapema kwa kulijua neno.
Mm, mm,
Ndio maana mzazi usikae ukiwa hujui nani amefanya nini ndani ya mtoto wako. Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mwanao.
mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya wanawake ya mwisho wa mwezi huu tunaweka watoto wakfu, wa mama wajawazito na wanaotafuta watoto, tunamwahi shetani.
Amen. Mm. Amen.
Tutatangaza zaidi wiki inayofuata.
Mm.
Akasema vitu anavyomwambia anataka aondoke navyo.
Nani hapa anasema nipe wake zangu na watoto wangu.
Maanake hivi vitu vyote vilikuwa mali ya nani? Ya Labani.
Mm, mm,
Kwa sababu kama ingekuwa ni mali yake asingemwambia nipe.
mm,
Unaelewa sasa hapo mmiliki alikuwa ni nani?
mm, mm,
Alilogwa, akaibiwa yeye na watoto wake wakaibwa, mali zake zikaibwa. Akamwambia kwa sababu gani nipe niondoke, utumishi niliokutumikia unatosha sasa.
mm.
Ehe.
Niende zangu, maana umejua utumishi wangu mliokutumikia.
Ehe.
Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa.
Mm. Anamwambia tena hiyo sentence.
Mm.
Akifikiri Yakobo mjinga ndo yule yule.
Ndo yule yule. Mm,
Sasa watu watakaokuja kwenye hii ibada, shetani akifikiri kwamba Amoke aloingia kwenye ibada ya wasichana ndo Amoke anayetoka kazingua.
mm, mm, mm. Amen.
Amoke aliyeingia kwenye ibada ya mahusiano akapita kwenye madhabahu akashuka upande wa pili ndo yule mjinga amezingua.
Mm, mm, mm. Amen.
Ukisoma hiyo Mwanzo 30, sasa hapa sitaweza kusoma kwa sababu ya muda, lakini ukisoma hiyo Mwanzo 31 ndo anaanza kumwambia nimekutumikia na mimi nataka niwe na wanyama wangu na mimi nataka niwe na vitu vyangu.
Mm, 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 mm,
Unamuona Yakobo sasa anapewa maelekezo na malaika. Kwa nini malaika akumpa maelekezo mwanzo?
mm.
Alikuwa kalogwa.
Amen.
Alipojitambua na akamwomba Mungu amsaidie, ndio mlogo unaondoka.
Mm, mm, mm.
Unaona malaika wanaingia nini kazini.
Kazini.
Maanake Jumapili malaika wataingia kazini kufanya upate haki yako, kufanya upate kitu chako.
Amen. Amen.
Tumeandika kwenye tangazo, yule mwanamke alikuwa na besti yake. Ninaongelea uchawi, watu hawalogwi mbali.
Mm, mm,
Wamezaa naye mtoto, akamlalia mwanaye akafa, akamchukua akamwekea kule.
mm, mm,
Kuamka asubuhi neno lile limeandikwa, kumbe sio mwanaye.
mm, mm,
Kumwangalia tena hivi, kumbe amekufa.
mm,
Yaani sio tu kwamba nimepewa mtoto ambaye sio wangu, nimepewa kazi ambayo sio yangu, nina afya ambayo sio yangu, ninamiliki vitu ambavyo sio vyangu, lakini pia vimekufa.
mm. Maana hamna kitu kabisa.
Hamna kitu.
Mm, mm, mm,
Unaelewa? Watu wako kwenye ndoa, ndoa zishajifia siku nyingi mno.
mm. Wako kwenye majina tu.
Wako kwenye majina. Kwa nini Roho Mtakatifu alinisemesha? Aliniambia ongea na watu kuhusu Pool of Bethesda.
Mm,
Malalamiko yamewaweka watu kwenye matatizo.
mm,
Malalamiko yamewafanya wakae kwenye maeneo ambayo sio sawa. Hiyo nitafundisha mchana.
mm, mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema alikuwa anakuja malaika mara moja anatibua maji.
Amen. Mm,
Akitibua maji wanakaa wanasubiri tena. Sasa Yesu alipoingia alikuwa sio periodically. Ndio maana Yesu kugeuka kuwa madhabahu.
mm. Amen.
Aliposimama msalabani akafa mara hii, mlango ulifunguliwa milele.
Mara moja.
Sasa ndio hii safari.
Mm,
Unamwona Yesu anaingia, anamkuta yule mtu amekaa chini, anamuuliza swali, yule mtu anamjibu akifikiri ni kawaida.
mm,
No, aliyekuja leo sio yule malaika mliyemzoea. Ndio maana hunioni nikienda kisimani, nakuja kwako kwa sababu sijafuata kisima, nimekufuata wewe.
mm, mm. Amen.
Niko kwenye madhabahu, nimekufuata wewe, unataka nikufanyie nini?
Amen. Mm. Amen. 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 Amen.
Sasa watu wengi, mahusiano ya ndugu, mahusiano ya watoto na wazazi, mahusiano ya familia yanakufa kwa sababu ya malalamishi. Lakini katikati ya malalamishi Yesu anatokea.
Mm, mm,
Akitokea anakuuliza swali, unataka nini? Anatokea wapi kwenye Agano Jipya? Madhabahuni.
mm.
Kwenye madhabahu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nakwambia neno lililoko kwenye madhabahu msimu huu sio uliopita. Yuko kusolve matatizo ya miaka 38, matatizo ya miaka 12. Mmekaa nyumba za kupanga mjengi, watoto wote mnaishi kwenye chumba kimoja, mama na baba wameshaachana, wanakaa kwa sababu ya aibu ya jina la Yesu. Hakuna tendo la ndoa, hakuna affection, mambo yameenda yamekufa, yamekufa. Mwanaume baili kushoto, mwanamke baili kulia. Unataka nikufanyie nini? Sio muda wa kuelezea malalamiko, ni muda wa kusema unachokitaka.
Amen.
Na unakisema saa ngapi? Unapopita juu ya madhabahu, kwa sababu Yesu atakuwa madhabahuni.
Amen. Amen. Glory to God. Glory to God.
Sasa unaelewa, msichana asubuhi ubadilishiwe kilichokuwa kimebadilishwa, halafu mchana upite kwenye madhabahu unaulizwa unataka nini? Kwa sababu asubuhi ni fumua fumua. Asubuhi ni kitu chako kinarudishwa, nipe ng'ombe wangu, nipe watoto wangu, nipe mali zangu, nipe vitu vyangu vyote.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana upite kwenye madhabahu.
Amen.
Unajua, mwanzoni nilikuwa nasema hivi, kwa nini nachoka hivi? Sinifanye tu ibada moja, lazima nisibebanishe. Sijui kama unakumbuka, Roho Mtakatifu akasema upako unaokuwepo ndani ya siku, siku ikiisha upako ule umeondoka. Ni lazima mjifunze kuutilize neno langu, kwa sababu mafuta ya hiyo siku sio mafuta ya kesho yake. Ukija unaokota makombo. Anaposema nitakuwa madhabahuni, ni kweli anakuwa yuko wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni. Anaposema pita unitolee wanangu, kwa sababu sijakwambia tu, lakini kuna wasichana wako kwenye dari, kuna wasichana wako uvunguni, kuna wasichana wako kwenye mashamba. Nani anafata mtu kule? Watu hao wamefichwa, wamebadilishwa. Personality yako sio hiyo. Mtu unalala miguu misafi, unaamka una matope. Unalala huna kansa, unaamka una kansa. Iliingia saa ngapi? Usiku. Badala ya afya yako inaitwa Rachel, ulipewa Lea aliye dhaifu.
Mtu unalala unaamka umechomwa lisindano.
Unaelewa?
Unaamka una kizunguzungu.
Unaelewa?
Unaamka una uvimbe.
Sasa Mungu ana sababu kwa nini anakazana na wasichana, na ninawasihi wa mama ambao ataweza kuja waje, kwa sababu kwenye usichana wako kama ukupita kwenye portion kuna kitu hakiko sawa.
Mama, nakumbuka kuna siku nilikuwa najiombea, nilikuwa naomba kwenye haya mambo ya mahusiano hayo.
Yes.
Nimeomba, naona ndugu yangu siolewi. Nikasema kuna tatizo gani? Basi ngoja niombe ile siku ya kwanza kabisa Wanaonana.
Mama na baba wanaonana.
Kwa mama nikawa naomba kule, Roho Mtakatifu akawa ananiongoza sana. Akawa ananiambia achia damu ya Yesu hapo, labda achia rehema. Akaniambia sasa siku ya kwanza uliingia kwenye tumbo la mamako. Sasa mama nikawa napita kwenye ile miezi ya mimba.
Yes.
Nilivyofika mimba ikiwa na miezi 3, Roho Mtakatifu akarudisha, akaniambia hapo hapo kuna kitu kiliibiwa, ulibadilishwa.
Unaona? Kwani wewe hujawahi kusikia kwenye ultrasound mtu kapima mtoto wa kike anazaliwa kiume?
Ndiyo, kabisa.
That's not science. That's not science. Umemwangalia mwanao miezi 9 sio kilema. Unakuja kuzaa kiwete. Nani alichukua mtoto?
Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema? Nani alichukua mwanangu? Usifikirie ni mchezo. Yaani watu, unajua kuna kitu kimoja ambacho people should understand. Hatukamii hivi kwa sababu tuna promote ibada.
Tunajua Mungu wangu.
Tunajua tunachokwambia. Unaelewa? Tuna promote Yesu ambaye anatakiwa asimamie maisha ya watu. Na sio yule wa zamani ambaye alikuwa anaonekana ni Yesu mnyonge, Yesu asiyeweza. Baba ametoa tangazo. Katoa tangazo kasema hii miaka 4 yale alionekanaga hayawezekani Yatawezekana.
Yatawezekana.
Na yale yalionekana yanawezekana Yote anakuja kwa agizo la nani?
Hayatawezekana.
Mlinzi anayeomba.
Amen. Amen. Amen.
Mimi ni nani Amoki nisisababishe ambayo alikuwa anaonekana hayawezekani watoto wangu kuolewa mapema yawezekani?
Amen.
Tuko kukutangazia ya kwamba chochote kilichobadilishwa kina uwezo wa kugeuzwa.
Amen.
Kuna watu hadi rangi zao zimebadilishwa, hadi ngozi zao zimebadilishwa, hadi wengine ni ubezi, sio waliumbwa vile. Huwezi kushindwa kucontrol chakula. Kuna miili ni ya asili lakini unaiongezea na ubwabwa juu. Unajua hapa Moki uliongeza ubwabwa. Usisingizie mapepo, usisingizie. Lakini ile urge inaokaa nyuma ni ya nani? Ile urge iliyoko nyuma ni ya nani?
Amen.
Mimi nimeenda kupima mwanangu hana kichwa kikubwa. Leo unazaa mtoto ana kichwa
Au kichwa kina maji.
Au tumbo lina maji. Nani aliweka hayo maji kwenye tumbo langu? Hiyo michezo inakufa.
Amen.
Chochote kilichobadilishwa. Ndio maana nasema na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni mama huna uhakika na vitu unavyoviona kwa watoto wako, hujaona ile, wewe unaniangalia mimi ninavyomwangalia Maki. Huwa anakwambia dada, hichi sikielewi, hichi sikijui.
Amen.
Hii sio mbegu yangu. Kuna ujinga shetani anaanza kufanyaje?
Mm.
Kufanya
Kufanya na shetani yuko kazini mno.
mno kuliko unavyojua. Sasa lazima ujifunze kuchunga.
Mm. Mm.
Tunaposema sitabadilishwa na sitabadilishiwa, tunajua tunachokuambia. Kuna watu hadi location zao za maisha zimebadilishwa.
Amen.
Ndio maana nakwambia wewe uliota ndoto, uko shambani, umehama shamba moja, umeenda shamba jingine. Kesho unapewa uhamisho kazini. Wewe unafikiri umehamishwa kazini, kumbe kwenye ulimwengu wa roho umehama location, ambayo hiyo location ndio ina neno lako, ndio ina mume wako, ndio ina watoto wako.
Mm.
Vyote vimeondoka.
Mm. Amen.
Unaona Yakobo anapokuwa na akili timamu anaanza kusema nipe nini? Watoto wangu, nipe shamba langu, nimeshakutumikia sasa imetosha, nipe vitu vyangu.
Tangu. Mm. Mm.
Kwa nini miaka 7 nyuma alikuwa semi?
Mm.
Kwa nini 14 years ago haikuwa semi?
Mm.
Kuna ujasiri ambao watu wataondoka nao, shetani atakoma mtaani.
Mm. Amen.
Atajuta. Alafu anasema unaona, kwa hiyo akapanga naye akamwambia ninaomba, nataka madoadoa sijui wa kwako, wa marakaraka wewe wa kwangu.
Amen. Mm.
Sasa Labani anafikia sehemu anakasirika.
Mm.
Neno Mungu nasema ukisoma kwenye ile Mwanzo 30 kuendelea mbele, anasema akagundua Labani anapomwangalia sio macho mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu nataka niwaambie watu hapa. Unaona?
Mm.
Alafu tusomee Mwanzo 31 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema aliposema walio na madoa madoa watakuwa mshahara wako.
Manake baba mkwe akaanza kugeuza geuza maneno. Nini kinatokea aliposema hivi?
Mm. Wanyama wote wakaanza kuzaa madoa madoa.
Alo.
Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia.
Unaona mchezo?
Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi.
Na kunipa mimi. Manake tutanyang'anya.
Amen.
Unanielewa? Wewe umenionea miaka yote.
Amen. Mm.
Umekaa unanitesa, umefanya unachokitaka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Aliyeharibu haya maisha alikuwa ni baba mkwe wake na Yakobo, sio mtu wa mbali.
Mm.
Kuna mstari nitakusomea.
Mm. Mm.
Shetani na wachawi wana tabia ya kuuza ndugu, wana tabia ya kuuza viungo.
Mm.
Huo mstari uko kwenye Mika, nitakusomea. Na ndio kitu ambacho anakifanya. Na ndio kitu ambacho shetani anakifanya kwenye maisha ya watu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Akamwambia hivi, manake huyu alishagundua Yakobo anazaa sana, ngoja nimtriki.
Mm.
Madoadoa si wamekuwa wengi, anaanza kumwambia oh, walio na madoadoa watakuwa mshahara wako. Wanyama wote wanageuka wanakuwa madoadoa. Kwa mshahara unaenda kwa nani?
Mm.
Yakobo.
Mm.
Ah, sitaki, walio na milia watakuwa mshahara. Wanyama wote wanazaa milia.
Hmm.
Unaelewa maana yake nini?
Hapa mchezaji Mungu alikuwa kazini hapa.
Ndio atakachokifanya kwenye ibada inayokuja.
Amen.
Mwanaume akija akikwambia mwezi wa 4 anakuoa, huo umemaliza shule mwezi wa 4, anafikiri kozi yako ya masters inaisha mwezi wa 7.
Amen.
Wa 4 umemaliza kozi yako. Niko hapa baba tayari.
Mm. Tuende kwenye mbegu.
Oh, sitaki. Naona twende mwezi wa 6. Ukifika mwezi wa 6, oh, hadi mwezi wa 6 huo umeshanunua kiwanja, nije nijenge juu yake ili tushirikiane. Umenunua kiwanja mwezi wa 3 mwishoni.
Hallelujah. Amen.
Unanielewa?
Mm.
Chochote adui anachoamuru kitatokea upande wako.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Huu mchezo kati ya watu ambao tunaujua ni sisi.
Mm.
Yaani sisi usituanzishie mama, tutakumalizia.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Adui alisema madoadoa, madoadoa yanakuja kwetu.
Mm.
Wala umuone Yakobo akiyatafuta, alipatia principle moja, kujua huu ni uchawi na nitauondoa.
Mm. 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 Amen.
Unanielewa?
Amen.
Waliniloga akili kwa sababu mimi ni mastermind wa kutapeli.
Mm.
Usi alimtapeli kakake, anamwambia ujue wakati mimi naumbwa niliwekewa jina gani toka tumboni mwa mama yangu nilishinda ile vita.
Mm. Mm. Mm.
Wewe sikunishinda leo wewe.
Mm.
Wewe ni msichana unajijua ulivyo imara.
Amen.
Wewe sikulia hivyo leo.
Mm.
Unajijua ambavyo Mungu amekupa kazi nzuri, amekupa mshahara mzuri.
Mm.
Leo hii mshahara wako wote yale mwanaume.
Mm.
Leo hii mshahara wako wote uishe Muhimbili.
Mm. Haiwezekani kitu.
Haiwezekani. Eti unatafuta therapist.
Mm. Mm.
Toka lini tuna mambo ya kizungu Tanzania hapa?
Mm.
Sisi toka tunazaliwa depression inaanzia siku umekuja duniani una diaper. Unanielewa? Depression starts there.
Amen. Mm.
Unakuwa unakula ugali wa kuchemsha na chai.
Mm.
Depression goes there. Depression used to be part of our lives. Kwa hiyo kuna vitu havitakiwi kukutisha.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Wanapokuchezea michezo, ajue michezo itawachezea wao. Wanaosema watakuharibu, wataharibiwa wao.
Amen.
Chochote adui alichokipanga hakitatokea kwako.
Amen.
Sasa tunajuaje Labani alikuwa ni mchawi na Labani alikuwa anacheza mchezo, mwanae ndo anamuumbua Recho?
Amen. Mm. Mm. Mm.
Soma mstari, soma Mwanzo 31 mstari wa 19. Alafu utaruka utasoma 30, utakumbuka eh? Alafu utasoma 34 na 35.
Mm. Amen. Neno la Bwana linasema basi Labani alikuwa amekwenda Kuwakata manyoya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya baba yake.
Hapo ameshapanga wanaondoka. Mungu ameshamwambia Yakobo, sasa umeshachukua mali zote, unaondoka zako. Naomba niwatangazie watu watakaokuja ibada ya Jumapili. Mungu akikwambia endelea kukaa uweponi mwangu, usibishane naye. Endelea kukaa. Unanielewa? Kwa sababu kuna vitu vyako unafanya nini?
Amen.
Unachukua. Acha michezo ya kukimbilia kula chips nje pale. Kaa, chukua vitu vyako. Unaelewa nachosema?
Amen.
Mwingine anawaza soda za Krista zile, jamani nitashushia sana. Achana na soda kwanza. Pigania ya mafuta ya kutoe.
Amen. Amen.
Yusufu, wewe ni mti mchanga uzao sana. Angalia upako wa Yusufu ulivyomtoa Yakobo, upako wa mtoto. Mzee alishazingua huyu, alishindwa kuondoka. We mwenyewe ulishakaa, lakini kuna mafuta yanakuwa introduced.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Labani akaenda kuwakata manyoya ya kondoo zake.
Na Raheli Vinyago vya baba.
Akaviiba vinini? Vinini?
Vinyago.
Vinini?
Vinyago.
Vinyago vya baba yake. Manake Rachel alijua kinachomsaidia baba kuwa mjeuri, kinachomsaidia baba kufanya vibaya ni hivi vinyago. Leo nikiwa naondoka, naondoka navyo.
Naondoka navyo.
Abaki peke yake. Unaelewa? Manake msichana utakayekuja siku ya Jumapili, sio tu utatoka peke yako. Uchawi wote uliokuwa una support nyumbani kwenu, Bye bye.
Unaondoka. Bye bye. Amen. Amen.
Unanielewa? Bye bye.
Amen.
Yaani bye bye. Vyote vilivyotumika kukubadilisha wewe na watu wa nyumbani kwenu hadi ibada ya mchana.
Amen.
Bye bye.
Amen.
Huoni kazi ikifanywa na mwanamke mwingine, Raheli. Unapokuja wewe ni custodian wa nyumbani kwenu. Ili neno unasema kila siku, kwa sababu Mungu anaanzaga kupita kwa individual, akimaliza anapita kwenye nyumba, akimaliza anapita kwenye mtaa, akimaliza anapita kwenye kata, akimaliza anapita kwenye wilaya, anakuja mkoani, neno linazidi kusambaa. Hakuna mtu yoyote anayekaa pale kwenye mkoa kama hajawahi kupita huku chini kwanza. Ndio maana hata ukitaka kitu serikali lazima upite kwa mtendaji, lazima upite serikali za nini?
Za mitaa.
Lakini hawa wote wanaanzia kwenye nyumba. Ndio maana kuna wajumbe wa nyumba ngapi? Kumi kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Rachel akaviiba vinyago vya babaye. Kwa sababu ingekuwa ni kitu cha kawaida asingeiba. Sasa ingemwambia daddy, naweza pata nyago yako moja. Unanielewa?
Amen.
Ehe.
Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu?
Manake huyu mzee alivyokuja, mbona siangalie kwanza kondoo? Mbona siangalie chochote? Manake miungu ilimpa taarifa. Wenzao tumefanyaje? Tumeibwa. Wenzio hatuko tena. Ukiwa na connection na roho inayokusaidia mambo yako, siku ile roho ikiondoka unajua.
Amen. Amen.
Unajua kabisa kuna kitu kimefanyaje?
Kimeondoka.
Ndio maana Yesu alipoguswa na ule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, akasema kuna kitu kimenitoka. Kitu hicho kinaitwa nini? Nguvu imenitoka. Maanake huyu alinotice nguvu yake imeondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuambiwa alirudi akalala siku 4. Anamwambia Yakobo, sawa kweli umeamua kunitoroka, uondoke, lakini mbona umeiba miungu yangu? Hii miungu ambayo ilinifanya nikuloge, unafikiri mimi sitegemee mwanaume mwingine aje tena hapa nimloge na mali zangu zingine nifanyie kazi? Anasemaje?
Mbona basi umeiba miungu yangu? Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala hakuviona vile vinyago.
Hakuviona vile vinyago.
Ndio vilikuwa bye bye.
Unamuona huyu msichana, nisikize kwa makini sana. Unamuona huyu msichana, akili ya kwanza anayoambiwa aifanye ni kuchukua vile vinyago anaviweka ndani. Manake vile vinyago alivikalia. Nisikilize kwa makini sana, na wewe mtu unayenisikiliza nisikize kwa makini sana. Alipovikalia vile vinyago, babake anatafuta avioni, unaelewa? Manake vile vinyago vilikuwa bado vina nguvu ile ile, lakini vilipokaliwa na mwanamke nguvu iliisha. Unaelewa ninachokwambia? Vilipokaliwa na mwanamke vilinyamaza. Anasema, akasema sentence Rachel, my God. Akamwambia babake, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako. Kwa nini hawezi kuinuka? Maana nimeshikwa na mambo ya kike.
Akatafuta wala hakuviona vile vinyago. Manake vinyago vilivyopiga kelele vikiwa wazi, vinyago vilinyamaza vilipofunikwa na mwanamke wa mtu.
Mm.
Manake ni nini?
Mm.
Kuna nguvu ya mwanamke kuna nguvu mwanamke amepewa ya kunyamazisha nguvu zote za giza zinazofanya kazi kwenye mlango wa nyumba yao.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mlango wa nyumbani kwenu, anayeviondoa hivyo vinyago sio mwanaume, ni wewe mtoto wa kike, ni wewe mwanamke.
Amen. Mm. Mm.
Ndio maana mwanamke akifunguliwa, taifa limefanya nini?
Amen.
Limefunguliwa.
Limefunguliwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unamuona kahaba yule Rahabu.
Amen. Mm.
Rahabu ndio aliyewaokoa ndugu zake wote, aliwaita kwenye mji wake.
Mm.
Unaona huyu amevifunika vile vinyago.
Mm.
Manake kwenye ibada hii tangazo Mungu analolitoa, wewe ndio utakayekuwa responsible kuwatoa wadogo zako, kuwatoa familia yenu, kumtoa mume wako, kutoa watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ndio unayetakiwa kuwa injinia wa kwanza ufike.
Amen. Mm, mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvikalie vile vinyago vimalize nguvu.
Mm.
Kwa nini huyu anashindwa kuquestion? Kwa sababu ana question vipi?
Mm, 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 mm.
Unakumbuka ndoto ulioota watu wametekwa, alafu wewe ukawa unasema nikawa namwangalia yule bodaboda kama naringa ili yule bodaboda atupakie.
Mm. Eh. Mm. Yes.
Kilichofanya yule bodaboda aje ilikuwa sio kwa sababu wewe ulikuwa ni mwanamke, ni mwanamke uliyetumia silaha yako ya uwanamke.
Mm. Mm. Mm, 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 mm. Kabisa.
Sasa kuna hekima ambazo Mungu atawapa.
Mm. Amen.
Kuna vitu vitatoka kwenye nyumba za watu.
Amen.
Laana zilizokuwa zinazuia mahusiano, laana zilizokuwa zinazuia uchumi.
Amen.
Kwa nini ninakwambia hivi?
Mm.
Yakobo aliponyang'anywa yule mwanamke, mahusiano yalivurugika na alikuwa hana hela.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Yakobo anapokuja kupata mwanamke anayempenda, anamzalia na mtoto, Yakobo anachukua mali yote, ilikuja baada ya mahusiano kukaa sawa.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Sasa nyumbani kwenu wanafanyaga vitu gani?
Mm.
Ukisoma Nahumu 3 mstari wa 4 mwanangu, inasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Mm. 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 Mm.
Huyu kahaba ambaye ni mchawi anauza mataifa, alafu anauza jamaa za watu wake.
Kwa ukahaba wake. Mm.
Manake wachawi wakiwa ndani ya nyumba wanauza watu.
Mm.
Unaelewa? Ndio maana wewe unashangaa, mimi nimelala, nashangaa nimeolewa.
Mm.
Nilivyoenda kule nyumbani kijijini, nashangaa nimeolewa na jini. Nashangaa tu mara sioni mikono yangu. Mwingine mara mikono yangu ina magamba, mara najiota mimi ni kiwete, mara najiota sina ubongo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu anauza, anakata viungo anauza.
Umeuzwa. Amen.
Nitasema sana Jumapili.
Mm.
Ndio maana nasema Jumapili shetani ajiengue kabla haijafika.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ameuza, anasema na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Mm. Amen.
Wanapita usiku kwa usiku wanafanya rokoo. Kuna hadi sensa za wachawi.
Mm.
Kwenye ile nyumba kuna watu wangapi?
Mm.
Kuna wasichana 4 wameolewa bado.
Mm.
Niuzie.
Mm.
Nikuuzieje? Nipe mwanao nikupe mwanangu.
Mm.
Mnauza usiku usiku, kukikucha asubuhi unashangaa huyo mtu amekuwa kama zezeta. Kwani ugonjwa wa akili unakujaje?
Mm.
Anakuja usiku, analeta yule mtu mwingine anatakiwa amreplace mtu mwingine, anamuweka pale.
Mm.
Alafu anamchukua yule original anaondoka naye.
Mm.
Mkiamka asubuhi mara mtu ana ugonjwa wa akili, mara huyu mtu anasahau, mara anaanza kuumwa, mara mmezika.
Mm. Mm. I say, tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake mkuu.
Unaelewa? Sasa vitu vyote hivi kama Roho Mtakatifu hajatuita kwenye baraza akavisema, tunavijuaje?
Mm. Hatuvijui.
Utakaa na mtu hapo ulipojiuliza kwanza, wewe ni wewe wote?
Mm.
Huyo ni wewe wote? Hayo macho ni yako?
Mm.
Hayo masikio ni yako?
Mm.
Kwa nini unazaa kitoto kijeuri kama kitu gani?
Mm. Mm.
Kitoto hakisikii.
Mm.
Wewe Milebi, si shahidi pale jirani na kwetu mtoto aliitwa polisi.
Mm.
Alafu aliambiwaje?
Mm. Yaani aliitiwa polisi yule mtoto mdogo jamani, alichapwa na polisi. Polisi wakamtishia watamchukua,
Sisi tumekaa na kwambia kama majirani wa Mbeya.
wakamwambia avae viatu asivue.
Ehe.
Yaani yule mtoto akasema haya, kachukua kavaa vile viatu, kaenda hatua mbili, kavua viatu tena naonyeshia hivi polisi kavua.
Polisi wakafika getini juu. Hivi kweli? Afu anamwambiaje mdada wa kazi akimuonya?
Yaani wewe nitakuchinja na usiku ulivyolala nilikuchukua. Eh, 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 eh.
Nitapana wewe. Mwenzangu, tunamwangalia kana miaka 3.
Mtoto mdogo huyo,
Sasa huyo ni mtoto.
sio mtoto mama,
Hiyo akili unafikiri ni ya kitoto?
hapana.
Yupo yule mtoto pale?
Mm-mm. Kuna mtu kabisa anamfanyia mambo ya ajabu mtoto.
Hayupo. Unakuja kumfanyia mtoto deliverance, anakwambia mimi mbona mimi nilikuwa nashinda shambani?
Mm.
Nani anaenda shule?
Sijui mi sipo.
Nani anakulaga? Anajibu mimi nakujaga mara moja moja kuja kuwasalimia nyumbani.
Mm.
Lakini mnaikaa naye unafikiri ni mtoto.
Mm.
Unakaa na ndugu zako wote unafikiri wapo. Ndio wale watu ni chronic.
Mm.
Walevi chronic, bangi chronic, homosexuality.
Mm. Mm.
Mtu anapenda mahusiano ya jinsia moja, mama utafikiri alizaliwa nayo.
Mm. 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 Mm.
Wanapigania hizo rights. Unafikiri wale wote ni wanadamu?
Tena mama, kuna mdada alitutafuta alikuwa anasema dada yake tumuombeni, mdogo wake anapenda mahusiano ya jinsia moja hatari.
Mdogo wake na hii ibada anaacha.
Yes, na nimemwambia njoo na picha yake kama yuko mbali, au nguo yake kwenye kupita madhabahuni, kama anaweza apite, au kama huna mwache, acha kitu chake pale.
Yes, yes, yes. Iache pale.
Lazima Mungu afanye kitu cha mabadiliko kabisa.
Hiyo sio hali ya kawaida.
Mama, huu ni ushetani, ni uchawi.
Hiyo sio hali ya sasa.
Mm.
Mungu anapita nyumba kwa nyumba.
Amen.
Yule Raheli aliyekalia kinyago ndio wewe.
Amen.
Utakalia miungu ya baba zako, utaiweka chini ya miguu yako, utaisababishia trauma, utahakikisha yenyewe ndio inasaga meno.
Amen. Amen. Amen.
Kama Labani alivyotoka kuwakimbiza kina Yakobo, yenyewe ndio itakavyotoka kukimbiza wewe, na haitakupata, kwa sababu humuoni Labani akipata miungu yake.
Amen. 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 Amen.
Chochote kilichobadilishwa kwenye mwili wako. Mwingine msichana mdogo ana hormone imbalance, mwingine msichana mdogo ana kansa ya titi, mwingine ana maumivu kwenye sehemu za siri.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ni sehemu za siri za nani?
Mm.
Kwa sababu unamwangalia mtu anakutumia picha, unaona kabisa ni kama sehemu za ni private parts za mnyama.
Mm.
Wewe ni mnyama?
Mm. Mm.
Mwingine unamwangalia uso wake ulivyokaa, mpaka hivi mtoto wa kike mbona amekunjamana hivi?
Mm. Mm.
Mbona vimasikio vimesimama hivi? Utashangaa hadi maumbile yako yatabadilika.
Amen.
Kama ni mama una mabinti wadogo, njoo nao. Tuache kushinda Jumapili nyumbani, tuache kukaa kwenye Jumapili za mazoea.
Mm.
Ni Jumapili za maisha ya mtu kubadilika.
Mm. Mm.
Nini nimekueleza? Kuanzia leo nataka uanze kuomba. Chochote kilichobadilishwa kwenye maisha yangu kikae sawa.
Mm.
Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na maombi ya online, na hii ndio ajenda yetu kwenye kila nyumba, kwenye kila ukoo, kwenye kila mtaa.
Amen. Mm. Mm. Kwenye kila Amen. Amen.
Kama ambavyo wao waga wanapita usiku, na sisi tutapita usiku.
Mm. Amen.
Nitakuwa na maelezo mengi unafahamu ya kusema ibada ya wasichana, ya kusema ibada hii na ibada ya wanawake ya mwisho wa mwezi, Prophetic Healing and Deliverance.
Mm. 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 Tarehe Mm. Amen. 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 Tunamshukuru Mungu.
Kuna vitu vingi tumepata nafasi ya kuomba na Mungu ametuelekeza.
Mm.
Tutaenda sawa sawa na utaratibu wake.
Mm.
Itakuwa ni tarehe ngapi?
Tarehe 26 ibada ya wanawake mwisho wa mwezi.
Tarehe 26 mwisho wa mwezi.
Mm.
Ni ibada ambayo hautakiwi kukosa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wale unaotoka mkoani, panga ratiba zako vizuri.
Amen.
Kama huna kitu cha kukubana, njoo, kwa sababu Jumatano kutakuwa na maombi hapa.
Mm.
Kila mtu anaomba yeye mwenyewe na watu wanafunguliwa.
Mm. Mwenyewe.
Madhabahu ipo, njoo uombe. Mungu akitupa neema Ijumaa na sisi tutakuwepo hapa, tutakutangazia ili tuombe na wewe.
Mm. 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 Pamoja na yes kabisa, ni kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka popote uliponyosha mkono na maombi mafupi sana ya kusema na wewe leo.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msichana huyu na uzao wake.
Mm.
Asante kwa ajili ya mama huyu na uzao wake.
Amen.
Asante kwa ajili ya baba huyu na viuno vyake.
Amen.
Asante kwa ajili ya watoto wote wanaonisikiliza.
Amen.
Asante kwa ajili ya teenagers wote wanaonisikiliza.
Amen.
Mungu, sina haja ya kusema maneno mengi mbele zako, lakini nina neno moja la kusema usiku huu wa kubadilisha matokeo, ya kwamba leo sio tu kitakachobadilika ni matokeo, lakini misingi inabadilika na mizizi inang'olewa na chanzo kinafutwa.
Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Yoyote aliyebadilishwa kwenye eneo lolote, Mungu mfunulie hilo eneo ili aanze kuliombea.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Mfunulie hilo eneo ili liwe halisi alione.
Mm. Mm.
Mfunulie hilo eneo ili anapojiandaa kuja kwenye ibada, anapojiandaa kusafiri, ajue kuna nini hakiko sawa. Najua kuna wengine wameshawaonesha kwamba wamechezewa kwenye muda, wengine wamechezewa kwenye mwili, wengine wamechezewa kwenye macho, wengine wamechezewa kwenye koo zao.
Mm.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza kuanzia usiku huu wa leo ya kwamba kila kilichobadilishwa kinakaa sawa.
Amen. Mm. Mm.
Afya yako inakaa sawa, uchumi wako unakaa sawa, mahusiano yako yanakaa sawa, huduma yako inakaa sawa, kampuni yako inakaa sawa, nafasi yako ya kazi inakaa sawa.
Amen. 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 Amen.
Chochote ambacho shetani alikifanya ninakibadilisha kuanzia muda huu, nikitangaza ya kwamba utaujua uhalisia wako na utakaa kwenye uhalisia wako.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Hautakuwa zombi tena. Magonjwa ya akili hayatakuwa juu yako tena.
Amen.
Magonjwa ya deadly diseases hayatakuwa juu yako tena.
Amen.
Fangasi za kwenye damu hazitakuwa kwenye damu tena.
Amen.
HIV haitakuwa kwenye damu tena.
Amen. Amen.
Hemorrhoids hazitakuwa kwenye mwili tena. Magonjwa ya uzazi yanaondoka.
Amen.
Kama ni mjamzito, weka mkono wako kwenye tumbo.
Amen.
Rama mama shakataya rendo basakatamande zido brahata.
Rapashata ramasoko brahande robobobobobo shataya.
In the mighty name of Jesus. Kila mtoto uliyeko ndani ya tumbo, kama ulibadilishwa na kurudisha sasa, kama ulibadilishwa na kurudisha sasa, natamka utatoka kwa jinsia ile aliyosema Mungu, utatoka kwa uzima ule aliyoumba Mungu.
Amen. Mm. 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 Amen.
Hautakuwa na udhaifu wowote, hautakuwa na hasara yoyote, hautakuja na tabia zozote.
Amen. Amen. Amen.
Ninatamka kama alivyozaliwa Yusufu akawa baraka kwa baba yake, na wewe utazaliwa utakuwa baraka kwa baba yako na mama yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Ninatamka ushindi popote ulipo, natamka uzima popote ulipo.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada inayokuja tarehe 19.
Amen. Tarehe 19. Mm.
Tunaweka wakfu hii ibada masaa yote kuanzia saa 6 wake usiku, tunaweka wakfu hii ibada, nyumba zote zikasikie kwa habari ya hii ibada.
Mm. Amen. Rapashataya Zobrahanda Ropo Shataya Bazanda Yakataya Robo Shataya Raba Sokobla Kataya Rapashataya Robo Sokobra Kataya Labo Sokobra Kataya Karababababababa Shataya Robo Sokobra Kababa Shataya Robo Bobo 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 Shatara Baba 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 Rapashakataya Robo Bobo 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 Shataya Rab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 a Rapashataya Rabasotoyo Mande Riboso Kobra Kataya Rababababababaya Rebosha Katala Manda ya Kataya katika jina la Yesu.
Riando Brahanta Kabade Reko Komanda, tunapita kwenye ile milango na kutoa tangazo. Reko Komanda yenda Brahata Kaya, kuanzia asubuhi. Hebu omba mahali popote ulipo, usikose ibada. Kama ni nauli, Mungu awape nauli. Kama ni fedha, Baba awape fedha. Wanaotakiwa kusafiri na waje. Rikoko shatamande rebobobo shanda brade, wale wa mama wa vizazi vijavyo, wale watoto wanaotakiwa kukua, yande brahanda, wanaotakiwa kutoa mizigo yao, wanaotakiwa kutoa mizigo yao, wanaotakiwa kutoka na kukalia vinyago vya kwenye familia zao. In the mighty name of Jesus. Yes, endelea kuomba, usinyamaze.
Robobobo Shatala Mande Roboso Kotaya, kila kuhani kwenye familia, kila msichana ambaye kwenye familia yao ni kuhani, kila msichana ambaye kwenye familia ni kiongozi, kila msichana ambaye kwenye familia ni lango, tunakutangazia popote unaposikia hii sauti, tarehe 19 uwepo ibadani katika jina la Yesu.
Rikokoshata. Yes Lord, yes Lord. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Rakamama shande. Rebebebe shakataya. Rama mama mama shatakaya. In the mighty name of Jesus.
Robo shataya, kila mwanamke robo shatalamande ropo tarabasataya robo sakataya mande robo sokobrahande ribo sokoromande rababababababa.
Kila mwanamke uliyewekwa kulea vizazi, uliyewekwa kulea wazazi, uliyewekwa kulea familia, kila baba, kila msichana mdogo, kila mvulana mdogo, riko mande, tunatangaza yekoramande reba baba shakataya yetorianta.
Tazama saa imefika na saa ni sasa.
Yes Lord.
Waabuduo halisi wanapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Yes Lord. Yes, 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 yes.
Wasichana halisi wanapaswa kurudi kwenye nafasi zao.
Yes. Yes, Rama mama shanda brade.
Robo shanda ya kataya, kila mwanamke, kila mama mzazi, kila mwanaume, kila mtoto wa kiume, kila kijana wa kiume, robo shataya, kila mtoto mdogo kuanzia wa mwezi mmoja mpaka wa miaka 18, robo shataya, robobobobobo sakataya, wote wote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, juu, kila mahali, robo shandaya, ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, mikoani na nje ya Tanzania, popote ulipo unayepaswa kusikia sauti hii, unatakiwa kuja katika jina la Yesu, unatakiwa kuja katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Kila mwanaume riba baba shande rekotaya. We gather you right now. We gather you right now. Yes, yes. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo. We are calling you now. We are calling you now. We are calling you now. We are calling you now in the mighty name of Jesus. Yes, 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 yes. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Robobo shatala mande.
Mungu, asante kwa sababu tunajua umetembea. Asante kwa sababu tunajua umefanya. Asante kwa sababu usiku huu maisha ya watu yamebadilishwa.
Amen. Amen.
Kila kilichokuwa kiko sawa kimekuwa sawa. Kila kilichokuwa kibovu kimekuwa kizima.
Amen.
Kila aliyekuwa hana akili, akili zimerudi.
Amen.
Kila aliyekuwa haoni sasa anaona.
Amen.
Kila aliyekuwa hasikii sasa anasikia.
Amen.
In Jesus' mighty name, amen.
Amen. Amen. Amen. Basi kabla sijasema kitu kingine, naomba nimkaribishe mama awakaribishe kama kuna watu wanaotaka kuokoka, alafu mama pia atatuombea kwa ajili ya sadaka. Mama karibu.
Amen. Amen. Kama kuna mtu ambaye uko na unataka kumpa Kristo maisha yako, nitakuongoza hii sala ya toba, na baada ya hapa naomba utaenda kwenye grupu zetu au kwenye social media handles zetu ambazo zote zinatumia jina la Minister Mocky, ukatutafute pale, utatupata na utatupa taarifa ili tuendelee kukuombea.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia ukipata nafasi usikose kuja kwenye ibada.
Mm.
Sema na mimi, Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi ni wako na we ni wangu.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Asante, maana utanikuza kwenye kukufahamu wewe.
Asante, maana utanikuza kwenye kukufahamu wewe.
Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekupa maisha yao, na wengine ambao walikuwa wamerudi nyuma, sasa wamerudi kwako Mfalme.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu utawalinda na kuwatunza, ukawainulie watu watakaosimama nao na kuongoza katika njia ya kukukulia wewe na kulikulia jina lako.
Amen. Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya sadaka za watoto wako ambao wanashukuru kwa sababu umebadilisha usiku wao.
Amen. Mm. Mm.
Wengine umebadilisha, walikuwa hawana kazi, sasa wataingia kwenye kazi.
Amen. Mm.
Wengine walikuwa hawana fedha, sasa utawapa fedha.
Amen.
Wengine walikuwa wachawi, sasa watakuwa wacha Mungu.
Amen.
Wengine walikuwa washirikina, sasa watakuwa wasomaji neno.
Amen.
Chochote ulichokifanya, e Bwana, tunasindikiza na sadaka hizi zije kwako kama agano ya kwamba kile ulichokifanya hakuna atakayekiharibu tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Utatuma sadaka yako hapo, jina litatokea Amoke Kiando, utakuwa umepatia hiyo namba. Lakini kabla sijamruhusu mama aondoke, naomba mama aseme tena kwa ajili ya ibada ya tarehe 19. Tunakuwa na ibada mbili, ibada ya wasichana na ibada ya wanawake. Mama karibu.
Asante. Na nimeshaongea sana wakati nafundisha, lakini nina vitu viwili vikubwa vya kusema.
Mm. Mm. Mm.
Sio kawaida kuwe na ibada ya mahusiano na uchumi.
Mm. Mm.
Mahusiano yanahusu wasichana pia, lakini Mungu atenge kitu kwa ajili yao.
Mm. Mm.
Tujifunze ishara.
Mm.
Neno la Mungu linasema kwa mtini jifunzeni.
Jifunzeni. Amen.
Ukiona hichi manake ni hii, ukiona hichi manake ni hii.
Mm. Mm.
Ukiona Mungu anaita wasichana, ujue muda wa kizazi kutengenezwa umefika.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujui ilikuwaje Gabrieli akaenda kwa Mariamu.
Mm.
Siamini kama mabikira hawakuwepo.
Mm.
Lakini Mungu alitazama akaona moyo wa Mariamu, akaona dedication ya Mariamu, akasema I will be so precious to you as you have been precious to me.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao.
Mm.
Ibada inaanza saa 3.
Mm.
Wewe unajijua kwenu hamna mtu ambaye anafanikiwaga kwenye mahusiano na uchumi.
Mm.
Wewe msichana, wewe mama unajua una mabinti.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Kengine ni katoto chako kadogo kana wiki 2.
Mm. Mm.
Usiseme hata kuwa, kwa sababu unamlea ili afanye nini?
Mm.
Akue.
Akue. Mm.
Sasa ninawasihi wanawake wote, iwe ni wamama au iwe ni wasichana, hakikisha unafika mapema.
Amen. Mm. Mm.
Na hiyo saa 3 ni muda ambao mimi nasimama.
Mm.
Tena usinikrem.
Mm.
Narudia hili neno, oh mama anasimamaga saa 5, shauri yako.
Mm. Mm.
Utafika pale ukute atmosphere imekuwa charged, uchanganyikiwe, usielewe unaanzia wapi.
Amen. Mm.
Nina maelekezo mengi sana ya kusema hii siku.
Mm.
Kuna vitu vingi vya kupiga kwenye hii siku.
Mm. Mm.
Fika mapema. Ibada inaanza saa 3, wewe fika saa 1, wewe fika saa 2.
Mm. Mm.
Njoo omba.
Mm.
Nani aliwahi kukataza?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Madhabahu itakavyokuwa siku hiyo sivyo ulivyozoea.
Amen.
Kwetu Mungu ndio maana anasemaga yule wanainama na kuinuka wanamuita nini? Mtakatifu, kwa sababu alichokiona walivyoinama na wanachokiona walivyonyanyuka sio hicho.
Mtakatifu. Mm. Mm. Mm.
Hakikisha unafika mapema.
Mm.
Mimi sawa, hata kama mwanaume atataka kuja aje, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini mimi ninachojua nimepewa neno kwa wasichana, mbegu ikidondoka anayeidaka ndo anayeondoka nayo.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Lakini mchana tutapita kwenye madhabahu.
Mm.
Nikakwambia pale juu madhabahu atakuwepo Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mungu hukaa kwenye mazingira yanayotengenezwa, yanayoweza kumfeva.
Mm. Mm. Mm.
Na Mungu hukaa ndani ya mioyo ya watu.
Mm. Mm. Amen.
Unataka nini? Sio siku ya kulalamika.
Mm. Mm.
Unataka nini?
Mm.
Miaka mingapi umekaa kwenye hiyo shida? Mungu hataki hiyo historia, alikuwepo. Mwaka wa kwanza unakaa, alikuwepo.
Mm. Mm.
Amekuja kwa sababu kachoka na wewe kukuona umekaa. Kwa hiyo ibada ya pili ni ya mahusiano na uchumi.
Mm. Mm.
Unataka kitu gani kwenye uchumi wako? Unajua shida, watu ukiwa unatangaza hawaji.
Mm.
Ibada ikishaisha ndo anahangaika YouTube.
Mm. Mm.
Unaweza ukaelewa kuna mtu juzi kanitumia mimi picha yake, mama.
Ah, ndio wanatuma huku mama hivyo hivyo.
Sasa ni sawa, inawezekana ulikuwa hujajua, lakini kama unajua unapuuza, you have issues.
Mm. Mm. Mm.
Hebu fika ibadani. Unajua sio watu wanaosema shuhuda.
Mm.
Ndio maana ukitangaza shukrani wanatoka watu wengi kuliko waliotoka kushuhudia.
Mm. Amen.
Njoo uone mkono wa Bwana.
Mm.
Njoo uone nguvu za Mungu. Neno la Mungu linasema mtakeni Bwana na nini?
Mm. Na nguvu zake.
Na nguvu zake. Pale kwetu hatumtaki Bwana peke yake.
Mm.
Kuna watu watakaoponywa, kuna watu watakaofunguliwa, kuna watu watakaotengenezwa.
Mm. Mm.
Nimetoa mfano wa Bikira Maria, lakini Mungu anatafuta wasichana.
Mm.
Niliwaambia ibada iliyopita, wasichana atakaotembea nao kwenye hichi kizazi kama wasichana.
Mm. Mm.
Siongelei wa mama, wasichana.
Mm.
Hilo ni agizo nimepewa na nikiwaona nitawajua. Na nina agizo nitalisema, kwa sababu wasichana wanatakiwa watoke kwenye kila wilaya ya Dar es Salaam na kwenye kila mikoa kuwe na wawakilishi, kwa sababu ana jambo la kufanya.
Amen. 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 Mm. Amen.
Sasa njoo, unajuaje wewe ndio target?
Mm.
Unajuaje Temeke nzima inasubiri kufunuliwa kwako?
Mm.
Na watu wengine wanaota hivi vitu. Sasa nina maelekezo na mchana nina maelekezo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakikisha unakuwepo. God bless you.
Amen. Naona umemsikiliza mama alivyosema, ni Jumapili ya tarehe 19 na kwenye ibada ya wasichana mama ataweka mkono kwa kila msichana atakapofika.
Nimesahau kwa sababu nina jambo langu ninalitafuta ndani yao.
Eh. Mm.
Sio tu msichana, hata akija mwanaume naweka mkono.
Amen. Hata akija mama.
Lakini my friend, ninapita hata waje 5,000.
Mm. Mm.
Mmoja mmoja. Hiyo ni trademark.
Mm.
Siwezi kukwambia ninafanya nini, lakini napita kwenye kichwa kwa kichwa.
Mm. Mm.
Maanake hapo napita kwenye tumbo, napita kwenye miguu.
Mm.
Kama kuna kitu kilibadilika, utaona move za Jumapili.
Mm.
Mama, watu watakuja na Mabrazilian.
Amen.
Tena naomba nitoe ushauri kwa wanaovaa mawigi, usuke vizuri ndani, maana litakukuta jambo zito.
Amen. Usuke vizuri. Amen. Amen.
Hey.
Amen, amen.
Ha?
Basi tunashukuru sana, tumesikia na unajua huduma yetu iko hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Tutatuma maelekezo yote kwenye social media zetu. Unajua Instagram, unajua YouTube channel yetu, unajua zote hizo zinaitwa Minister Mocky. Lakini pia nipigie 0716052202. Narudia tena 0716052202. Nitakuelekeza hapa, tuma message kwenye hiyo namba nyingine, kwenye tigo zote tutapokea, tutakuelekeza na utafika. Asante sana, Mungu akubariki. Amen.